Alright, asante sana pozi tena pozi kibisha. Chiruta Taito la Horror Cinema. Niko hapa basi ni stara moja tena maridadi zaidi tena kwa nguvu na uwezo wake Mwenyezi Mungu tunakuja kulianza picha letu abishi design kama hii shasha. Kuna mzee fulani mwandishi wa magazeti tena hapa basi bila shaka pale jamaa ambaye anafanya kazi kwa radio ndio huyu. Kumbe alikuwa ameongea vibaya kuhusu hapa basi bila shaka pale huyu jangili. Wa jangili kwa jina la Ashish Vidyarthi alikuja akaitwa, we Jeff Kuria, ati kwenye kipindi ya Koihuria ulisema ati mimi ni gaidi. Si ndio ulishika buzi. Buzi ni brother yako. Buzi hata kama ni rape mnyama, ulikuwa mnyama wako. Hapana, mimi ni kazi nafanyaga. Alipigwa visu. Oh, Jeff Kuria alipigwa visu. Kumbe driver wa taxi ile aina ya tuktuk alikuja kuita watu. Watu! Oi, Jeff Kuria amepigwa na visu mingi sana hapa, watu kujeni. Watu! Sasa katika harakati ya kuita watu kwa kuja mpaka polisi. Sasa yule jangili ambaye hapa basi jina lake la sinema ni Matubai ama kupenda jina lake original Ashish Vidyarthi alikamatwa na magaidi. Mwenye amefanya akamatwe ni driver wa tuktuk. Sasa driver wa tuktuk ndiye huyu anaitwa Karajanoe. Karajanoe Mumani ndiye huyu Karajanoe Mumani, yeye hana story mingi, ni driver wa tuktuk. Hapa basi ako na bibi na mtoto. Unaona? Yeye ni driver wa tuktuk. Lakini hakujua alisababisha moja kati ya magaidi hatari sana huku mtaani kukamatwa. Gaidi kukamatwa, alihongana akawachiliwa. Makosa. Sasa jangili alikuja manyumbani kwake driver wa tuktuk. Driver wa tuktuk mwenyewe ndio huyu. Oyeyai. Wewe ukaniitania polisi. Si ndio? Sasa niliona unadugaduga Jeff Kuria na visu. Sasa ningefanya namna gani? Akaambiwa it was not your business. It was none of your business. Mimi ufanye venye ninataka. Mimi huwa mtu nikitaka. Alidunga bibi yake kisu. Alidunga bibi ya driver kisu design kama hiyo. Kisha akamwongezea hapa basi kisu kingine kumdunga yani. Mama akazirai akaanguka. Huku driver wa tuktuk akitazama. Chukua. Vunjwa mkono, cheki. Alikamata kisu kwa mdomo, akamfunga mkono hapa basi akimvunja, na mtoto wao ako hapa anajionea kile kitendo. Akamfunga stara kama hiyo. Kisha akaanza kumweka uoga akimwambia today you die. Kisha akamchinja kama mbuzi. Akamchinja kama mbuzi. Oh, yeyai. Kumaliza. Kwa sababu ya kumuitania tu kwa wanapolisi. Driver wa tuktuk kwisha maneno. Mtoto wao alifunikwa mdomo sara kama hiyo, na kisha magaidi wakamwacha basi akiwa mwenye ghadhabu zaidi, na wakaamua kuchomoka. Mama yuko hali mahututi, lakini mzee ameuawa. Mtoto kawachwa hadharani stara kama hiyo. Majirani na watu wenye heri njema waliweza kukuingilia baada ya madakika kadha wa kadha. Ikasemekana mama ako hali mahututi, lakini anahitaji milioni 1 kufanya operation. Sasa hapa basi kuna mzee fulani alikuingilia. We kijana, mama yako anahitaji 1 million. Umesave nini? Gai. Utakanya mkali usave teke mwana. Umesave nini ndio uokoe mama yako at least? Kai, mimi hata sijui kusave ni kusema nini. Wacha atakuwa na kitu ya kusave. Kusave yenyewe sijui ni kumaanisha nini. Wewe saidia mama yangu. Ai, sasa nitakusaidia namna gani kijana? Oh, ruta onongoro no kobole, ruta tu kijana. Toa ile pesa uko nayo. Lakini punde si punde kulikuja milionea fulani. Kijana akaambiwa kuna milionea ambaye amejitolea kulipa bili ya mamako. Bora ukubali kufanya chenye ambacho atakwambia. Unaonaje?
सही कहीं वैसा करना होगा।
Juu hawa ni wale watu wako na pesa sana. Hawa ni wale watu, yani kuna mtu mmoja ako na pesa sana hapa. Huyu ni mtu mpaka anaweza nunua mlima. Unaona? Kijana akadai basi as long as ataweza kulipa bili ya hospitali mamangu afanye operation. Juu mamangu asipofanya operation atakufa, basi mimi nitafanya venye nataka. Basi hospitali ikalipwa. Cheki maneno. Hospitali ikalipwa stara kama hiyo. Huku kijana akakuja kaambia mamae, sijui ni kazi gani nataka kupatiwa, lakini hawa watu watanibeba. Mradi tu basi wa kufanya operation. One day one time basi tuweze kuonana. Hata hivyo mama, wewe hapa basi kwa heri. Kijana kambo sasa hospitali imelipwa na yenyewe mpaka madaktari wakadai kila kitu imelipwa, lakini sasa kuna kijana Huyu kijana kuna kazi anafaa kufanyia hapa basi bila shaka pale majamaa fulani ambao wako hapa. Tajiri fulani ambaye ako hapa. Wololo yaye kijana hajui ni nini. Sasa kijana alikuja akaitwa na tajiri mwenyewe akaitwa. Unasikia ni mtu tajiri sana. Mtu mpaka anaweza nunua mlima. Mlima mountain. Mtu tajiri sana. Kijana akaambiwa sikiza. Huyu milionea mtoto wake wa lika yako ameua watchman. Kuua watchman kwa kumpiga risasi, amehukumiwa miaka 12 gerezani. Mtoto wa huyu milionea amehukumiwa miaka 12 gerezani. Okay, si aende basi akae gerezani. Akaambiwa sikiza. Ndio kwa maana hospitali imelipwa. Juu huyo kijana ni walika yako, tutaandika jina yake kuwa yeye ndiye ameingia gerezani, lakini wewe upelekwa gerezani. Juu huyu mtu ni milionea, mtoto wake hafai kwenda gerezani. Na wewe kaye, si ndiye ameua? Akaambiwa na wewe si umelipiwa hospitali. Okay, haisuru. Kwa sababu tumekulipia hospitali, unaenda gerezani kwa jina la mtoto wa huyu mzee, kisha isemekana wewe ndio umeweza kufanya mauaji. Kijana kusoma mashtaka kotini alikubali, akadai wacha awekwe ndani, lakini hakuwa maisha ya mamake. Prakash Raj utampata kwenye sinema, Ashish Vidyarthi nishakuonyesha. Ala, Neha Sharma pia utaweza kumpata hapa basi kwenye sinema, ni kwenye ruti za ama introduction. Kijana alikubali kupolea muda wa miaka 12 gerezani, kisha na maana kuokoa maisha ya mamake. Alikuwa na maisha magumu zaidi pale gerezani. Mwanzo yeye ni innocent, alikuliwa sana na umbu na inzi, lakini ndivyo hivyo hapa basi maisha ya gerezani, gereza na watoto. Just imagine. Alikuwa amedanganywa ati atakuwa anapatiwa nafasi ya kuona mamake. Sasa anakuja kuambia ule soja, oi, tafadhali wacha nikaone mamangu. Ati kitu gani? Uko gerezani unataka kuona mama yako? Unataka kunyonya? Oh ye. Hatimaye kijana anateswa. Kaa huko nyuma. Oh ye yai. Watu wanakula mara mbili ya akisukumwa. Maisha ikawa ngumu zaidi, ananyang'anywa mayai. Juu gerezani kuna kuanga na siku ya mayai ya boiro. Sasa siku ya mayai ya boiro yeye ananyang'anywa. Introduction baada ya sinema. Maisha yakiendelea kuwa magumu, lakini anadai as long as one day atachomoka hapa apata mamake, yeye ajari. We, mliniambia nitakuwa naenda kuona mamangu. Ati kitu gani? Kuona mama yako? Mimi naona kama mimi ni mama yako. Nakuja kuniambia ni utaweza kuona mama yako hapa ni gerezani. Ala? Usidhani tumekuja hapa matembezi. Usifikiria ati hapa ni Kapsabet ati uko kwa bidi ya ndani ukitaka kutoka unatoka. Oh yeah. Sasa maisha venye ilikuwa mangumu ikamfanya awe hard. Ina maana gani? Ikamfanya basi hawezi kukaa ngumu. Ukimnyang'anya unatapika. Mmezoea. Siku ya mayai leo ni dikari itube tapika. Taeka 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 taeta we hataki mchezo na anaenda anaosha na anasusi. Hala. Mayai yangu hakuna mtu atasusi tena.
वहाँ
Akawa mungumu. Ndirarithambia na angali sosi. Ninaosha na nina sosi. Mayai yangu hakuna kijana atakula tena. Hebu tukuje kupata 12 years later, baada ya miaka 12. Kwa hivyo ni kumaanisha juu alifungwa kifungo cha miaka 12, ni kumaanisha basi amekuwa pale gerezani. Sasa obvious ameshakuwa kijana mkubwa. Amekuwa modo mogima na muda ama hapa basi kifungo chake kimeisha. Sasa kuna jokopai fulani kwa jina la Reddy. Reddy anakuaga hapa basi yeye ni mtu wa kunoragwa na polisi.
Party?
हाँ।
जेल में
Eh? Sasa alikuja kaambia polisi siku yetu ya kutoka gerezani imeisha. Na juu kuna watu wameishi kucheza na sisi, nataka kuomba ruhusa. Mkubali tu tuache tumewatandika. Hai, mtandike si ndio sisi ni kutoka tunatoka gerezani. Huyu sasa jina lake ni Reddy. Reddy akadai kuna watu wameishi kututesa hapa. Na juu sisi ni kuchomoka tunachomoka, tunataka kuacha tumewatandika. Tupatie risali moja tu.
आप बस बाहर से ताला
Risali moja tu tafadhali.
मोमबत्ती।
Okay, nimewapatia risali moja. Okay, asante afisa, asante sana. Unajua tumekaa na nyinyi miaka mingi sana hapa. Na ni risali moja. Akamwambia hapana, hatutaki masaa mawili, tunataka risali moja. Okay. Akakuja mbio mbio. Bash. Alikuja kumpata sasa jamaa Ristari kwenye sinema, kijana ashakuwa mkubwa. Richa anakuwa ameporea miaka 12 hapa gerezani. Kijana wetu hapa basi bila shaka pale ndio huyu Ram Charan Teja. Asante sana Ram Charan Teja.
न धो सके।
Kuna watu wameishi kuwatesa wakuwa na huyu hapa basi beshte yake. Kwa hivyo alikuja akajifunika stara kama hii.
Amemaliza kifungo chake, lakini anataka kuacha amefanya revenge. Akajifunika. Wow, anataka kurevenge. Mwanzo kuna watu wameishi kuwatesa. Mkakula chakula yangu mkanikojolea masikio sasa mtapenda. Bash. Mkadunga mishipa yangu, mkakunywa damu yangu. Ero hapa ni gerezani, hakuna kitu ufanyiwi. Mpaka kulazimishwa utoe kamasi na hauna. We, bash. Alikuja mbio mbio mwanzo, unaona anakuja mbio mbio stari kama hii. Mbele amepatiwa ridhali moja. Amepatiwa risali moja. Mpaka kwa cube pahali ambapo wale magaidi walipo. Mukanitesa. Mukafanya branda, mukanitesa. Sasa wanashindwa. Nani wanajifanya ninja? Ah? Na wao ndio kusema kwa lile gereza. Ah, unatujua wewe. Unauliza nani kama anajua, anawajua? Eh? Unauliza nani kama anawajua? Ni nani unauliza kama anawajua? Ukaha. Eh? Kuja kipande hii. Kauda. Kauda. Eh? Kauda. Ni mimi umeishi kutesa namna kama hii. Wase waliono wao. Eh? Mayai yangu mnakula. Siku ya nyama mimi nakulaga mifupa juu yenyu. Jina lake ni Ram Charan Teja. Salala aliwaandalia wale magaidi. Wamewahi kwanza wakaamua kumfunika. Mwanzo hawajamjua, pasua mfereji kisha skafu yenye amejifunika wakavuruta wakamfungua ili waweze kumuona vizuri. Sasa cheki. Asante sana maridadi atena pose kibisha Rama Charana Tieja. Kunitesa mumenitesa, kuninyang'anya mumeninyang'anya, kuninyonya mpaka damu. Imagine mtazamaji, mtu anakuja na shindano anakuambia atiwacha akunywe damu yako kidogo. Mwingine anakupiga na maji stare kama sasa, anakumbuka venye amewahi fanyiwa makosa yote yenye wamewahi mfanya. Eh? Unakuja na kashindano unanitoboa masikio, unakunywa damu yangu ati uko na kiu. Eh? Damu yangu unakunywa ati juu uko na kiu. Eh? Hiyo ni tabia gani? Sasa siku ya kulipa imefika. Nilo jamaa wetu ako karibu kuchomoka kama kamoja. Kisha jaribu kumfinya na vitanda, lakini wapi? Wapi? Santa. Wale wafungwa wengine wanashangilia enyewe hichi kikosi kimeishi kutesa watu wote. Na chuma yake pasuliwa. Ram Charan Teja washalala. Kisha nani mwingine? Ushagongwa chuma ikaumia, eh? Unagongwa chuma inaumia, washalala, kula kinyezi. Kisha wewe gai, gai, kuumiza chuma na kichwa. Kisha mwingine shalala, miss toka. Why? Chunga kugongwa na mawe, jamaa wetu anawavunja vunja. Why, polisi, polisi, unaona huyu? Okay, mimi si yuko hapa. Unaita nani? Mimi si yuko hapa, mimi niko kwa ofisi. Miss hoi, ero polisi wajifanya waoni chochote, kwa hivyo wanaendelea kujifanya waoni chochote. Polisi sasa wanajifanya hakuna kitu ambacho wanaona. Oi yai. Kana goko. Kuja kibanda hii. Kaudai. Pio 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 ukajikia mosha kwa inioro. Eh? Kauda. Unaweza nifanyia kitu kama hiyo? Huh? Unakuja unaramba jicho yangu ndani. Eh? Ati unataka kusikia jicho inaonjaga namna gani? Eh? Unaniramba jicho ndani. Imagine mtu ati juu uko gerezani anakuja, anakuambia fungua jicho, anaramba jicho lako ndani. Ati asikie venye jicho, ati hajawahi kula jicho ya mtu.
को भी मार।
Asikie venye inaonjaga. Walikuwa wamemfanyia dhambi mingi zaidi. Imagine mtu anakuja anakuambia ati anataka kuona ulimi yako venye inatoshana, anapima na foot. Imagine sasa walipigwa kisha watu wakawekwa hapa namna hiyo. Waza akakumbuka venye walimnyang'anya mayai akakula.
गर्व।
Ukakula mayai yangu. Kwa lirongo.
Pole. Pole haiponyeshi. Nao venye wameona waliitwa na mkuu wa polisi. Ndio sasa mkuu wa polisi ambaye hapa basi bila shaka pale jina lake original ni Sayaji Sinde. Sayaji Sinde alikuja kuwaita.
दीजिए।
Sasa wakiulizwa nani amewapiga wanasema hakuna, ni kuanguka. Hawataki kusema wasije wakatandikwa stare kama hiyo tena. Kisha jamaa wetu sasa, elewa, yeye wakiwa na huyu best yake wamemaliza wakati na muda wa kupolea pale gerezani. Iko maana hapa basi wamemaliza kifungo chao, na kwa hivyo sasa hapa basi ni kuchomoka.
किताब पढ़ी।
Kwa hivyo jamaa wetu alikuja akaambiwa amekuwa na tabia mzuri sana pale gerezani. Unaona? Elewa, yeye mwenyewe ndiye alikiri alifanya mauaji akuwa kijana wa umri wa miaka 12. Lakini hapa gerezani ameonyesha hapa basi discipline ya hali ya juu zaidi. Ameonyesha discipline ya hali ya juu zaidi.
अबे तुम्हें
Na kwa hivyo akaambiwa please don't come back. Usifanye makosa mengine ya kufanya urudi hapa. Wakatoka. Imagine miaka 12 wamekuwa gerezani. Wamekuwa gerezani for 12 years. Washalala. Basi ikawa ndivyo hivyo.
मुझे घर तो इधर ही था।
Jamaa wetu sasa ni aende akatafute wazazi wake. Ram Charan Teja akatafute mamake. Ila babake aliuawa lakini aliwacha mamake. Sasa kukuja pahali ilikuwa karibu na kwao. Ai. We. Hapa ndipo ilikuwa home. Sasa kumetengenezwa soko. Unataka namna gani? Huku kulikuwa kwetu. Hoi, huku kulitengenezwa soko tunauzaga mayai boilo. Ai. Kwetu kunezaje geuka kukua hoho kijana? Kwani wewe ulikuwa wapi? We. Kwetu ni wapi? Ati kwenyu ni wapi? Kwani uko msik? We, wito niko. Nakuja kuuliza kwetu ni wapi? Naomba uniambie kwetu ni wapi. Tafadhalini niambieni kwetu ni wapi. Haya. We, halo, kwetu ni wapi? Ati kwenyu. Wewe ukuje kuniuliza kwenyu ni wapi? Haya. Okay, alikuja kwa hii ofisi ya huduma, huduma bora, huduma kwa wote. Olola yaye.
माँ से मिलना है।
Ya. Akapatiana hadithi yake yote, akahadithiana hapa basi venye kulitendeka. Kumbe huyu mzee anajua kila kitu. Kwa hivyo mzee alikuja akamwambia, oi, kijana ni wewe. Pole sana. Akamuuliza, kwani mamangu ako wapi? Akaambiwa, sikiza, mamako alikufa. Nilifanya kila kitu ambacho ningeweza kufanya, lakini alikufa. Pole.
मगर उसका कोई फायदा नहीं हुआ। तुम्हारे पिता का गम अभी हल्का नहीं हुआ।
Kwa hivyo chenye tu ambacho naweza nikakufanya, siwezi nikakupeleka kwenyu juu hata sijui kwenyu kulienda wapi. Kai. Kwetu kunaweza kuwa kulihama, kwenyu kulihama. Sasa ile kitu iko ni kuja nikuonesha pahali mamako alizikwa. Mamako alizikwa karibu na babako. Hiyo tu. Ndio hilo kaburi la mamako, kando na kaburi la babako. Ni shida na taabu. Jamaa wetu hana kwao. Kwao kulipotea. Babake aliuawa hadharani mbele ya macho yake, na kisha naye mamake ndio huyu alikufa. Sasa alikuja kwa ile ile huduma akaambia hawa huyu jamaa manze, nitafutie job, nitafutie kazi.
करना है।
Akafahamishwa ile kazi naweza kukupatia juu naona uko na stress sana ukiwa hapa basi upande wa Hyderabad hapa India. Nitakupatia job hapa basi upande wa Bangkok, Thailand.
Sir.
Jamaa yetu akaambiwa hapa sehemu tofauti tofauti ambazo anaweza enda job, lakini akadai yeye anataka kwenda hapa basi upande wa Bangkok, Thailand. Alright. Hata mimi nataka kutafuta kazi. Mwenzake akaambiwa hapana, wewe enda ukatafute kazi kwa Modhoi. Punde si punde kukapita manze fulani ya raizi. Yule manze karibu wakanyange gonga pikipiki. Design kama hiyo. Ram Charan Teja akajam. Ram Charan Teja akajam. Unawezaje fanya kitendo kama hicho? Kumfuata hapa basi bila shaka pale yule manze ambaye amegonga pikipiki lao. Mbio mbio akuwa na machungu. Yaani nimetoka gerezani hivi karibuni na kisha unakuja kunifanyia hapa basi kitendo kama hicho. Utapenda. Sikuachi. Wa. Sasa nikanyange. Mtalipa pikipiki. Nikanyange sasa. My emergency brake. Toka. Unawezaje kufanya kitendo kama Wacha atazame upande wa ndani aone urembo ulio na huyu mrembo manzi, mrembo wa warembo juu ya warembo. We, nani akoyo nogo yeye eh? Wanawezaje? Wacha tuwaue eh? Anawezaje fanya kitendo kama we ni mrembo. So kama ni mrembo nini? Eh? Kama ni mrembo nini? Sasa hapa basi Red ameleta shida. Akaambiwa ni mrembo kama ni warembo wachana na wao. Wow. Ni manze kwa jina la Neha Sharma, jina lake original, jina la sinema Sanjana.
चलने वाले
Sanjana ni mtoto wake Prakash Raj. Sasa Prakash Raj alikuwa amekuja hapa basi kumchukua Mwamanzi kwenye kituo cha wanapolisi mwanzo ile ripoti ilifikia wanapolisi.
तब भी गलती
Sasa Prakash Raj na yeye ni tajiri. Ni mtu tajiri sana. Baka anaweza nunua mvua, aseme mvua isinyeshe Roitogito inyeshe kwake pale Thogonoi. Tajiri sana, mbaya mbovu. Sasa alianza kudai, mtoto wangu. Mtoto wangu. Watu wenye hawana gari wanakuwa na ubaya sana na mtu mwenye ako na gari. Unaona pia wale watu ambao hawana ndege ndio wenye gari. Nao wanakuwa na wivu sana na watu wenye ndege. Ni kweli mkubwa. Hata watu wenye hawana meli wanakuwa. Sasa wewe na wewe nani amekuuliza mambo ya watu wenye meli? Sasa hapa ni kwenye kituo cha wanapolisi. Haya, naye jamaa wetu anahitaji passport ili aende upande wa Bangkok. Kale kamanzi kalikuja kakapita hapa. Cheki. Aha. Kanafikiria huyu ndiye superintendent, kakamfunika macho. Jamaa wetu akashindwa ni nani huyu? Huyu sasa Sanjana. Jina lake kamili ni Neha Sharma. We, nani huyu? Mwanza nadhani huyu ndiye mkuu wa hii station. Na mkuu wa hii station anafaa kuwa basi baba ya beshte yake. Hey, unafanya nini ndio baba yako hapa? Ati baba yangu, huoni huyo ni kijana? Huyu sio baba yako? Hapana, huyo sio mkubwa wa hii station. Ah, okay, pole sana nani. Elo, Manza alikuwa amekuja kuandikisha kuhusu venye alifanya accident barabarani. Na jamaa wetu amekuja kwenye kituo cha wanapolisi hapa basi kuja kuomba passport.
कैसे हो भाई?
Sasa yule mkuu wa wanapolisi ndio huyu.
तुम्हारे
Binti yake pamoja na akina Sanjana wanataka kwenda hapa basi out ya New Year.
नौकरी मिल रही है।
Hey, Vavara ye, si nilitoka gerezani na umeona nimetengeneza jina ye, nataka uniandikie statement ya kuoneshana nipatiwe cheti cha kusafiri. Tafadhali, yani passport.
Friend है ना
Hey, hata mimi nataka. Wewe huwezi pata kazi. Wewe kama unataka kazi, enda kwa Mudhui.
वो क्यों?
Haya, sasa next day ile siku iliweza kufuata. Jamaa wetu alikuja hapa basi bila shaka pale akapata kila kitu imetayarishwa na kwa hivyo akaweza kupata hata passport.
दिन में
Serikali ilimsaidia kupata passport mwanzo, alikuwa na discipline sana akuwa pale gerezani. Alright. Hata hivyo hapa basi bila shaka pale jamaa wetu hata ameweza kupata job na akafahamishwa hapa basi aweze kuelekea upande wa Thailand.
क्या address
Wanapolisi wanampatia cheti na kisha hatimaye wakamsainia document zote wakidai ni jamaa ambaye ameweza kubadilika, na kwa hivyo ni jamaa ambaye hapa basi bila shaka pale anaweza fanya nini? Ni jamaa ambaye hapa basi bila shaka pale anaweza safiri akitaka. Lakini sasa kale kamanzi kanamuua, kanamuua vyenye hujawahi ona shesha. Kale kamanzi hata ndiko kanafanya jamaa wetu akubali kwenda upande wa Bangkok, Thailand. Kale kamanzi sasa Neha Sharma, yani Sanjana, ndiye hapa basi anafanya jamaa wetu aweze kuelekea basi upande wa Bangkok, Thailand.
जरूरत नहीं।
Hata hivyo kila kitu iko seti, lakini alikuja kambi ule best yake, mimi nataka kwenda hapa basi bila shaka pale upande wa Bangkok, Thailand, lakini kuna kitu moja nataka kabla sijaenda nione haka kademu.
छोटे अरे मिल
Akaambiwa Manzi amewekewa ulinzi bana, lakini hata hivyo jamaa wetu hataki kujua.
के ले जा।
Cheki sasa walikuja kufanya nini?
होने
Walikuja ndio watchman. He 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 he, ni Joyfrey Motage.
Music का
Sasa Joyfrey Motage ndiye huyu, yeye ni muziki tu.
उतारे
Humwana mbili huma yaye, humwana mbili.
जिसकी आपको तलाश
Huyu anaitwa Joyfrey Motage ni wewe si unataka kurekodi music si ndio? Ndiye huyu producer. Unataka kucheza? Ndio mimi naitwa Jeffrey Motage na mimi nataka kuwa music. Ah, basi mimi nakuwa producer. Okay. Unataka kusema mimi naleta record music yangu isikike kwa radio?
किसने लोगों
Ndio bwana, huyu jamaa atanisaidia eh. Haya, wapi? Nataka kuwa superstar.
Famous
Yaani mimi sasa akaambiwa sikiza.
Endeni na hapo muongee. Okay, amesema amekubali kuproduce. Kuja toto, kaa hapa, kaa hapa mnene.
ले चल कोने में।
Siwezi kaa na nyinyi.
ये यहाँ बैठिए
Haya. Sasa hii wimbo yako inaitwa namna gani? Andika niambie hii wimbo yako inaitwa namna gani?
और मेरे साथ बाहर चल, तुझे जो भी आता
Tu kuja tuongee hii mambo. Sasa wakati Watchman aliingia kule upande wa nani, Jeffrey Mutange alizobaishwa naye jamaa wetu akaamua kwenda kuona ule manzi.
लिख रहे हैं। वैसे एक्टिंग तो तेरी
Sasa unataka kusema yani hiyo mziki unaweza cheza mpaka gitaa?
Music तो मेरी
Kamwambia unasema nini? Wakati anazubaisha sare kama hiyo, hapa basi naye jamaa wetu amekuja kuona yule manzi.
सुनाओ।
Mwanzo anataka kuelekea upande wa
प्यार करे लोग छुप प्यार
unaye anacheza.
कसम से मार ही डालोगे।
करे। अब इसी गाने का
Unasikia anaweza cheza muziki? Hai ki, si ndio uko chojo, uko chojo sana Jeffrey Mutange. Kumbe sasa nako kamanzi ndiko haka. Waya. Mtazamaji.
आ look
Kamwambia wacha hiyo wimbo, niko na ingine.
आ लुक छुप प्यार करे यो प्यार मेरा दुनिया से निराला, तू गोरी मैं हूँ काला। ये
Unaweza rap nani? Unaweza rap. Sasa hiyo ni kuzubaishwa woye Jeffrey Mutange. Wakati anazubaishwa naye jamaa yetu amekuja tu kuona venye kale kamanzi kanafanana. Unaona? Kuja kuona kale kamanzi tu venye kanafanana.
चुप आजा
हाँ
Une bado anacheza ati nyimbo zenye nataka kusaidiwa.
लु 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 एवरीबॉडी आजा लुक छुप प्यार करे, आजा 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 आना,
Wa! Na nikudanganywa nadanganywa hapa, hakuna producer ako hapa.
आजा
Kamwambia niko na ingine mpaka noma sana.
आजा लुक छुप प्यार करे।
Huko naye jamaa yetu nikuja. Manza alimsikia. Wai! Mwisi, mwisi. Woi, nimesahau na kazi. Jeffrey Mutange akakuja bio bio.
जान दे।
Oh, mimi niko tu hapa, sijatoka hapa. Manzi nakuambia kamanzi kameiva. Bangkok, Thailand. Bangkok, Thailand. Alright. Jamaa wetu aliweza kukuingilia sasa moja kwa moja hadi upande wa Bangkok, Thailand. Huku ndiko ameitwa kazi na kampani fulani hapa basi ya tourist, na kwa hivyo aliweza kukuingilia hapa basi upande wa Bangkok, Thailand. Ashalala. Wow. Sasa amegojea stara kama hiyo.
चरण
We, mimi ndiye unagojea. Oh, ni wewe Ramcharan Teja. Okay, sawa.
अरे बबलू चरण मिलो। Hello.
Alikuja akafanya introduction. Nani mdozi wa raisi? Walala yaye. Kamodhe kwa jina la MS Narayan.
अब मैं
MS Narayan ndiye huyu, ako na kampani la usafirishaji na tourism, yani kusafirisha watu, kutembeza watu hapo pano Bangkok, Thailand. Especially kama we hapa basi if you are an Indian, kama umechoma kwa upande hapa basi wa India, ukifika hapa basi huyu mudhe ndiye anakuonyesha maraundi. Kwa hivyo anafanya kazi ya tourism.
Beauty
Jina lake kamili bishi huyu mzee ni MS Narayan.
और उनकी
Asante sana maridadi atena pozi kibisha.
बात में
Kwa hivyo aliweza kumuita jamaa yetu na kumfahamisha, tumetumiwa wewe na basi kazi tayari umepata, na ma Indians wakifika hapa lazima uchape nao raundi, huku ukionyesha venye Bangkok inapolea, na tena ukionyesha hapa basi bila shaka pale pahali pa kulala, pahali pa kupata chakula na kadhalika.
इस इलाके को समय
Kuja kaletwa na manono. Huyu naye ni wale watu wanakulaga ni kama hawataikula kesho.
तो फिर
Ha? Amenona mpaka sikio. Imagine mpaka nywele zake zimenona.
अगर मैं
Abara kwani unakulaga nini? Ah, mimi badala ya kushinda nikipika mafuta na ati chakula na mafuta, nakulaga hiyo mafuta. Nakulaga hiyo mafuta sasa mimi sasa. Alright. Jamaa wetu siku moja mbili tatu nne hivi akatembezwa, akaonyeshwa sehemu ambazo basi matourist wanaendaga, na kwa hivyo mara moja basi akaanza kazi. Kwa hivyo akawa anapeleka watu kuchomoka sehemu tofauti tofauti, watu kuchomoka upande wa Kenya anawapeleka raundi. Lakini kwa mawazo yake anawaza na anamkumbuka tu yule manzi.
क्या हुआ
Wewe! Anakumbuka tu story kuhusu Neha Sharma. Anakumbuka venye aliona manzi hapa basi akuwa amejibwaga kitandani.
प्यार व्यार
Wavara hii amuka bwana, akamwambia venye nahisi mapenzi hujawaiona.
One side
Kumbe baada ya kitu mwezi moja hivi, ikawa yule manzi na yeye alibook kuwa anataka kuja hapo upande wa Bangkok, Thailand. Ilikuwa huku ni upande wa Bangkok, Thailand. Hapa ndio kuna kuwaga na kickboxing, ulaguzi wa madawa za kulevya kwa hali ya juu zaidi. Kwanza gaidi ama hapa basi jitu kama hili.
चरण, ये पैकलैंड स्ट्रीट है। ये Thai boxing के लिए बहुत मशहूर है।
चल वहां देख।
चल ऊपर चलते हैं।
Watu wanafanya kickboxing kidogo hivi, walikuja kupatana hapa basi na gaidi fulani ambaye watu hawachezagi naye huku mtaani. Huyu jangili watu hawachezagi na yeye.
क्यों बे?
We, nifugieni huyu mtu mniletee kwa nyumba. Haya. Ati nifungwe. Jangili anajulikana kama vile Biku. Ni upande wa Bangkok, Thailand. Juu jamaa wetu amemguza Biku akadai ati jamaa ashikwe apelekwe kwake. Wewe hujui unacheza na nani wewe?
बना चुका हूँ, जो बोला है कर। ए डेढ़ पसली
Twende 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 twende. Jamaa tunashindwa twende kitu gani? Huyu hata naye ni muoga, hata ukiona amenona namna hiyo.
पहले बाकी
Na michezo bado inaendelea kickboxing. Biko kucheki akamkosa. We, ako wapi huyu jamaa? Nilisema mfuge yeye mniletee kwa nyumba. Haya.
Rowdies वहां झूमते हैं।
Jamaa wetu kisha naye hatimaye basi la mtarantija alikuja kufahamishwa kwamba na Kuwait hapa basi bila shaka pane kuna job imetokea. Kuna msichana wa milionea fulani, na huyu msichana lazima awekewe ulinzi mbali na kuonyeshwa venye huku kuna polea. Naelewa sasa hiyo ndio ilifanya jamaa wetu kuja Bangkok, Thailand. Sasa manzi amekuja hapa kuwa kama tourist. Haya, MS na Raya. Na unasikia sasa huyu manzi babake ni sonko sana. Manzi akadunda. Amekuja na selection hapa basi bila shaka pale ya mamanzi. Hali kadhalika na Jokopawa kumwekea ulinzi. Wa! Sasa hii ndiyo furaha ya jamaa wetu. Na manzi pia mwenyewe ni maringo. Mwanzo nasikia babake ni sonko mbaya mbovu.
सेवा।
Babake ni tajiri sana.
Portable size के निकले। सुना था आप लंबे चौड़े। पहले फुल साइज का था, किस किस के पोर्टेबल मजा है होना।
Thank you. Oh boss.
Yeah, boss.
Sir बस अभी प्लेटफॉर्म पर पहुंचे।
Tumefika vizuri, tuko hapa. Elewa sasa kama kuna kitu ambacho Prakash Raj hatakagi na hawezi akataka ni mchezo na huyu dem. Mwanzo, she is the only child and the only daughter.
ये ना,
Ah, kumbe wewe ulikuja huku eh? Sasa Manza ako na madharau. Manza ako na madharau sana hapa basi na jamaa wetu. Lakini jamaa wetu ameshamnoki. Beba hiyo. Ha? Mpatieni mizigo yanyu pia awabebe. Haya. We, babara hii tu ndio unasemaga ati unataka.
Bank
Hii ndio ule demu unasema unataka mwenye anakufanyia madharau stara kama hiyo. Lakini Ramcharan tena kadai one day one time arava.
वाह, बाहर से तो काफी अच्छा दिख रहा है।
Na pia Manze namjua jamaa wetu.
दिए
Na najua jamaa wetu hapa basi anakuwaga amemnoki.
अच्छे नहीं लगते। कबड्डी खेल सकते हैं, इतने बड़े हैं।
चलो वहां चलते हैं, मजा आएगा यार। कुछ नया दिख रहा है ना?
सुनो छोटू, ये सर इस पूल में कितने लोग आ सकते हैं? छोड़कर आप
Sehemu ambayo wanakuja kuletwa basi ni sehemu ambayo kwamba kana swimming pool, ni sehemu ambayo hapa basi bila shaka para kila kitu iko chonjo, kila kitu iko poa kabisa.
सारा मैं कूदूंगा तो मुझे ठंड लग जाएगी।
Na kwa hivyo hapa basi inasemekana iangaliwe zaidi kusiwe mpaka na umbu anapita. Mwanzo hata umbu ikimguza huyu manzi itakuwa ni shida. Mbele babake hapa basi unasikia ni sonko zaidi, ni wale watu wanahakishaga moto na pesa. Haya, owe chukua 10,000. Hapana, nakwambia uchukue hii 10,000 kwa sababu ya kunibebea bag. Chukua hii 10,000. Ama unaona kama ni kidogo?
ये लो रखो,
Chukua 50,000. Hapana. Nikupatie tip ukatae mimi.
ये 10,000
Chukua 100,000.
उठा।
Chukua. Ninatosheka na mshahara yenye nalipwa hapa tafadhali. Mshahara yangu imenitosha. Hey, hey. Akapigia manager mbio mbio.
What?
MS na Raya alipigwa simu. Nataka ukuje hapa mara moja na ulete huyo mfanyikazi wako.
लेते
Unawezaje patiwa pesa ukatae? Kwa nini unamkasirisha madam? Eh?
चलो ले
Enda uchukue hiyo pesa mara moja ama ufutwe kazi. We haraka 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 haraka.
से कह रहे थे कि
Eh? Mimi sitaki na wanaume. Chukua hii pesa haraka mara moja.
कौन सा रंग?
Okay, mimi niko na haja na kazi lakini sina shida ya pesa. Jamaa wetu akachukua pesa. Hoja yako nilichukue? Okay, asante. Asante sana kwa kunipatia pesa. Si umesema hoja yako nichukue, nimechukua. Kuchukua akapatia huyu, oi, enda ununue borogam. Gai gai, borogam ya 100,000, asante sana. Nogo na wewe. Eh? Napatiana pesa na wewe unapatiwa. Enyewe pesa bibi siwezi kataa. Mbona mimi unipatiage mingi namna hiyo? Eh? Mbona upatie huyo mimi uninyime? Ha, Manza kashindwa huyu ametoka wapi?
एक से
Sasa Manza anamfanyia jamaa wetu madharau juu pia anakuaga amemnoki.
नहीं देना यार अभी।
Sasa wakakuja kumuuliza jamaa wetu, hii mapenzi yenu inakaa namna gani? Eh? Ni kupendana design gani? Lakini jamaa wetu anawaambia hapa basi, tulieni, mambo ni mdogo mdogo.
Kidogo hivi. Hapa kuna mume mke. Kuna mume mke. Jina lake kamili hapa basi ni Ali. Asante sana. Hey, una ni nani? Kwani hapa Bangkok kuna mawazimu tupu? Ni mwanaume lakini aligeuzwa sehemu nyeti zikafanywa za mwanamke. Wololo yaye. Sasa mademu akashindwa, huyu ni nani? Msijali, mimi ni ndume kike. Ati ndume kike? Si ndio? Yani mke mume. Hey, mimi ni mke mume.
नमस्ते।
Haya, ati mke mume. Mke mume ni kusema nini?
थोड़ी
Yani mimi niko na yote. Nilikuwa mume nikatengenezwa nikawa mke. Haya. Sasa wewe ni deman? Hapana, yani mwili ni mwanaume lakini sehemu ni mwanamke, yani mke mume. Yani wewe ni kama mimi? Hapana, wewe ngoja.
Show
Akawambia mimi hapa nafanya na kuaga na mademu wa massage.
please
Mkihitaji massage hawa ninawaletea, hiyo ndio kazi yangu. Mkihitaji massage mnipigie simu niweze kuwaletea hapa basi massage. Hawa walienda ati mume mke. Sasa tuseme wewe uko padi ya demu ama ya wanawake? Mimi ni demu mume. Ati demu mume?
come with me.
Twende na wewe. Oh, wase. Hebu nipatie kadi yako.
Phone करना है।
Ukihitaji massage. Hamsa Kebera mume mke. Imagine mtu akikwambia mimi ni mume mke. Haya, aidhuru.
अच्छा है,
Semenya. Wakati huo huo Manzi bado anabonga na babake.
सुना लगता है।
Mwanzo unasikia Prakash Raj. Yeye ikifika ni upande wa utajiri, anakuwa na pesa za kumwaga mwaga, pesa za kupatiana, pesa za kurusha kwa choo, pesa za kutupa, pesa za kuokotwa na watu. Roho kuna watu wanafanya kazi ya kuokota pesa. Sasa yeye ndiye anafanya kazi ya kutupa zenye zitaokotwa. Ni mtu tajiri zaidi. Haya. We, unaniangalia kwa nini? Kuja hapa. Ila jamaa wetu amemnoki manzi.
Problem है क्या?
Unaita nani? Anaita ng'ombe ingine iko hapa. Warai. Bado unavumilia ukitagwa ng'ombe. Na manzi ako na mamanzi wenzake. Haya, akaona mabesta yake wanapigwa picha hapa. Dad, tutaongea. Alikuja haraka haraka. Mbona ninaita huyu kijana wako anakosa kukuja? Nimemuita kama masaa matatu namwambia akuje, hataki kukuja. Hajui chenye namuitia. Sasa hii ni madharau aina gani? Mimi nataka yeye mwenyewe anishughulikie. Okay madam, aambiwe nikimuita anakuja mara moja. Mimi ni mdosi, yeye ni mfanyikazi. Yeye ni jaguti, Burugwai, mtu wangu wa mikono. Nikiitana anafaa kukuja mbio mbio. Tafadhali mumwambie, kama sio hivyo nitahama kwa hili kampani ama niambie babangu asilipe. Oh. Sasa jamaa yetu aliambiwa avae suti, ni kulazimishwa apeleke manzi out. Cheki maneno.
हे, वहाँ क्या है? ये जगह तो मजेदार है, वहाँ चलते हैं।
Manzi anajienjoy. Na nyakati ni za usiku usiku. Kumbe naye Biko alikuwaga raizi. Cheki. Biko akaona kale kamanzi. Biko kuona kamanzi akakataka. Kuona kamanzi akakataka. We. We, vitu zote mzuri ni zangu kuja. Ati nini? Kalia hapo. Ayayay. Roni nilikwambia vibaya zaidi. Ati ni kalia hapo, kalia hapo. Mimi kitu gani? Nogo, nyau, boli, goha, mende, alijam. Sasa walikuja wakahanda mwanzo. Biko ndio jangili ambaye anaogopewa sana huku mtaani. Walikuja wakahanda stara kama hiyo. Mimi nikiita dem anakujaga mbio. Toningo, nikiita dem anakujaga mbio, sio waanze kunitusi. Na kwa hiyo makosa ninakukisa hadharani mbele ya watu. Ujue Biko ni kusema kitu gani.
तेरे माँ
Nerwa Manzi wako hapa na Ramcharan Teja. Ramcharan Teja akafungua vifungo kwenda kukisi Manzi ukababa. Biko wekwa kando, magaidi wake kando. Kisha jamaa yetu Ramcharan Teja akachukua hapa basi bila shaka pale Ramcharan Teja akachukua Manzi na kuipa stara kama hiyo shasha. Wa hepa welidididididididi. Magaidi nao ni kufuata. Ili sasa hawa ndio magaidi wenye wanasemaga huku mtaani huku Bangkok Thailand. Jamaa wetu alijipata pale kama hapa. Wamehepa wakajipata pale kama hapa. Wa Milango ikafungwa. Hii ni kumaanisha magaidi wameingia kura upande wa ndani tayari. Biko anamtaka huyu manzi wetu Neha Sharma. Biko, watu wanakuwa na majina kama venye kuna Geshohe, huyu anaitwa Biko. Hapa ni kwa tempo fulani. Hapa ni kwa tempo fulani. Majangili wameshaingia na wakajiseti kura upande wa ndani. Kidogo jamaa wetu mbele yake. Wa! Wengi salala majangili wake Biko. Hawa ndio majangili wanasemaga huku mtaani, yani wao hawa ni hatari kubwa. Tunataka manzi. Ha! Watu washataka vitu, lakini kutaka manzi mwenye mimi ndiye namwekea ulinzi, that is one a very big mistake. Shasha check maneno we ai Ram Charan Teja kuandaria shasha. Asante sana Kamuni maana kujeni aishe Biko Biko kwanza huyu kuguza manzi toka chana na manzi Ram Charan Teja kuandaria we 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 Uyu, wachana na saidong ya manzi you bloody Ram Charan Teja toka. Oh. Biko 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 why Ram Charan Teja wa Santa mtawachana na manzi. Kama kuna kitu mtawacha ni kuachana na manzi. Wako wengi lakini jamaa wetu ni hatari kubwa. Ram Charan Teja ugongeshwa kioo stara kama hiyo. Biko akidhani jamaa ameumia akafanya urako. Inda mkaniumiza. Haya Ram Charan Teja, mnawezaje niumiza? Kwanza sasa nawapiga na machungu, mnaniumiza. Oi! Mwingine ndio huyu. Pasua hiyo kisha kuja kamata huyu du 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 du. Walala. Chana na manzi. Wachana na manzi nani? Wai, shingo unaambia nani? Shingo ni ya yours. Shingo ni yako. Wacha kutuambia mambo ya shingo lako. We. Shingo vunjwa. Biko. Mimi si yuko hapa, ati hauyuko hapa, uko wapi? Ui. Mimi si yuko hapa Bavarai. Uko wapi? Jamaa anajitorokea. Ram Charan Teja. Why? Kucheza na huyu manzi ni kuwa na death wish. Huyuko hapa, uko wapi? Niko bali. Uko bali ukifanya nini? Gaye. Mimi si yuko hapa, niko bali.
ये ना धो पाएंगे।
Sasa manzi alienjoy sana akadai sasa kulingana na venye huyu jamaa ameokoa maisha yake. Sasa anataka awe personal bodyguard. Hata alipiga babake akamwambia yeye ako sawa na ako na bodyguard moja hatari kubwa sana. Kwa hivyo babake asija kawa na wasiwasi.
लेकिन बहुत दमदार है। डैड, आप चाहे तो इसे मेरा बॉडीगार्ड बना सकते हैं, मेरे आगे पीछे दुम हिलाता फिरेगा।
Yeah, huyu jamaa anataka sasa awe personal bodyguard. Jamaa yetu anaenjoy kiplani. Lakini manze juu ya venye ambavyo basi wao ni masonko na kadhalika, ako na maringo yenye inaudhisha sana. Walikuja kutembea na Mary. Kwa Mary walipata nani? Brahmanandam. Asante sana Brahmanandam. Kumbe yeye sasa ndiye mtu wa kuwatembeza na Mary. Brahmanandam shasha. Kwa hivyo alipatia manze simu akamwambia nataka uingie upande wa juu uone venye hili meli inapolea. Leo wamekuja outing. Sasa Brahmanandam ana meli yake yenye huaga hapa basi anatembeza tembeza watu nayo. Asante sana. Sa MS na Naya hapa basi kumbuka yeye ni general, yani ni mtu wa kukaribisha, yeye ni tu mtu wa kumanage tourist.
Lakini MS Narayan, yani huyu Brahmanandam na yeye ako na meli lake, mnakuja mnakomboa, mnaenda raundi na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo MS Narayan mwambie hapa basi, nataka tuwe na wewe siku mbili. Alright, basi kama ndivyo hivyo maridadi, manza nataka tu kupati kujienjoy na sherehe ya mwaka mpya iko karibu. Mwanzo ilikuwa ni kwenye shemra shemra za mwaka mpya. Brahmanandam Party ikaanza.
party करते हैं।
Hawa si wataharibu meli yangu bwana, hii kurukaruka namna hiyo. Eh? Kwa hiyo wamekula nini? Eh? Wamekula nini? Nini fobe gani wanakula? Wamekula podi podi, sasa kazi ni kurukaruka kurukaruka ruka ruka tu huku.
बम से उड़ा दो।
Eh? Manza kadai nataka pombe mingi na chakula mingi, watu washerehekee. Ni kupati mpaka che.
उड़ा देंगे।
ए,
फोन रखो।
Eh, wewe.
का नतीजा, मैं तुम्हारी बोट बम से उड़ा दूंगी।
Tunataka mziki.
धमाके में उड़ा दिया तो मेरी बीबी मुझे बॉम्ब।
Wakaanza kupati. Brahma nadhani amekasirika, anasema hii ni tabia gani? Watu wanakunywa hapa, kila mtu ni podi podi, wengine hawana nguo.
Third class.
Jamaa wetu anaambiwa, hebu angalia mtu kama huyu. Eh?
क्या कहा?
Wewe unataka nini? Utakunywa podi podi? Staki.
हमें नोच क्या हमारा।
MS Narayan naye alikuja hapa basi, bila shaka pale alikuja kuletana juu na Brahmanandam. Mwanzo Brahmanandam na hawa watu wanakunywa sana na kurukaruka.
नहीं।
Lazima turukaruke.
यहाँ का climate
Mkubwa wanarukaruka tu huku, kila kitu iko sawa, msichana wako ako salama, akiwa na mimi usiwahi kuwa na wasiwasi mwanane. Nilikuambia usiwahi kuwa na wasiwasi, as long as niko hapo usikuwe na wasiwasi.
उसमें
Sasa majamadi wanamboeka kwa sababu mamanzi wako karibu uchi, ni kujienjoy tu.
हमें हमेशा अमीरों के सामने हाथ फैलाना पड़ता है। और हम सब इसलिए जल रहे हैं क्योंकि हम लोग फकीर है, बात मानते हो ना? मानने से कुछ नहीं होगा, अमीर बनने के लिए कुछ ठाननी पड़ेगी।
Madam soup,
कौन सा soup?
Tom yum soup.
Yes.
Shit. Unawezaje niletea supu iko na sukari? Unaweka sukari kwa supu? Ulisomea kupika wapi? Pole, pole madam, pole madam. We usiweke sukari kwa supu. Hii inaitwa bone soup. Usiweke sukari. Eh? Madam pole. Akadai pole. Pole. Sasa ni kitu gani wanafanyaga mzuri? Jamaa wetu akaimagine venye anaweza kasirika. Sasa ni kuimagine. Akuja achukue huyu dem, ana imagine venye anaweza sasa ana imagine venye anaweza kuja amrushe pale ambapo kuna papa manzi akuliwe na samaki. Hiyo ni kuimagine. We, una imagine nini? Manzi anamtusi. Ero basi amekunywa kamnyweso, amekunywa podi podi vibaya zaidi. Wololo yaye. Haya. Aisuru. Wewe. Niliingia tu. Huoni ni kukulipa ninakulipa? Eh? Hujui mimi ni mdosi wako? Eh? Unajifanya ng'ombe ukamuliwe na nani? Unajifanya cabbage ugali itoke wapi? Eh? Unajifanya mrefu ukule miwa gani? Naye Ali alikuja kuleta wale mamanzi hapa basi wa massage. Amekuja na wale mamanzi wa massage.
Massage, body massage, thigh massage करवाओगी?
Nataka massage ya mapua, massage ya nyonyo, ya shingo, ya miguu.
चलो
Haya ni watu wa massage wamekuja na Ali. Ali mwenyewe ndio huyu. Hivi hapa basi ni kila mtu mwenye anataka massage. Wewe.
ए बसंती, गलती से कुछ और मत दबा देना।
Massage.
वो hakka noodle
Ilikuwa ni kujienjoy, cheki.
हमारा
Oi. Yani hizi zote ni sede sede. Hawa wote ni mademu, yani tunasi tunakaa tu huku. Mamanzi anafanywa massage.
के चाहिए क्या?
Na watu wake hapa basi Ali hii ndio kazi yake, kutafuta hapa basi watu wenye wanataka massage, wanaenda wanafanywa massage na kadhalika. Alright.
टूट जाएंगे।
Sasa Ali Roy anakuwaga mume mke.
नहीं। हाँ?
Alikuja kaambia huyu jamaa, we, tunitafutie bobo bili. Ai, kuna hakika unataka?
ये तुम हो?
Si hata mimi ni bobo, unajua mimi ni mume mke. Wawa, ati mume mke, hiyo ni kusema nini?
ये
Mimi ni mume mke. Kama unataka massage, nitakufanyia massage. Juu mimi ni mume mke. Jamaa akamwambia hapana, mimi nataka massage ya mademu. Namna gani?
Ni sherehe za kufurahia na kushangilia hapa basi na kukaribisha mwaka mpya. Wanashangilia New Year. Walikula mziki usiku, cheki. Ni nini? Mimi kwanza nasikia ipodi podi ikiingia vizuri sana. Ikamnyweso ni podi podi. Na jamaa yetu ako pale ni ya kuweka ulinzi. Hawa wataharibu meli. Wewe achana meli. Si tunakulipa. Ikiharibika wache iharibike, utatengeneza na zile pesa ambazo tunakulipa. Hakuna mtu amewahi rukaruka juu ya meli ati meli ikaharibika. Kuja hapa. Kuja hapa. Hauna pesa unaweza jibaia podi podi hata kama ni chupa moja. Wewe nitakwambia namna gani? Msichana, mimi niko kazi, wewe uko kujienjoy. Kwa hivyo siwezi nikakunywa kazini. Mimi ndiye mdozi wako, nakwambia ukunywe. Ha? Unakaaje? Rudi huko, rudi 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 rudi. Nonsense. Oh yeah. Jamaa wetu wanafanywa madharau. Kina sema haisurutu. Mvumilivu hula mbivu. Sasa naye huyu security aliletewa mamanze wawili. Babarai, kesho utakula 10,000. 10,000. Haya, sawa sawa. Happy New Year! Wakashangilia sana Happy New Year. Yeah! Huku podi podi kwa mkono. Una alikuja kuita yule, we Happy New Year mzee. Akasikia mzee amepiga duru.
ये नई डिश कौन सी है? ये डिश आप अकेले ही खाइए।
Atamaliza na mamanzi. Na Brahmanandam hadi alikuja akamwambia memnoki. Gai! We atumeninoki. Brahmanandam ndiye aliona moto.
Bodyguard
Brahmanandam mwenye lile meri shasha.
Salary लेता है।
Awa, mimi niko mlevi, nataka unipeleke nikalale mara moja. Mimi ndiye Sonko nasema beba mimi.
अरे गणेश,
Mamanzi walikunywa kamnyweso hapa basi wakalewa wote. Sasa mpaka manzi wetu hapa basi bila shaka pale huyu Neha Sharma. Neha Sharma anataka kubebwa. Sasa naye huyu MS Narayan anaambia watu wake wa kazi lazima wapelekea mamanzi wakalale. We, unapeleka huyo wapi? Seriously.
इस वक्त तुम्हारी बाहों में
Juu lazima wakishe security yake. Kwambia si unaona amedoze. Nampeleka tu alale. Hakuna mambo ingine ati oh sijui ya oh.
पहले मुझे इससे प्यार था।
Ha? Na si ati huyu ni kulala amelala ama amelewa, hapana, ni kufurahia anafurahia akiwa hapo. Hebu muangalie. Huyu ni mtu mlevi huyu. Huyu ni mtu mlevi huyu. Eh? Mtu mlevi mgani ako na mdomo? Hai.
तुम
Tunaona ako na mdomo, huyu sio mtu mlevi. Mtu mlevi hakuagi na mdomo. Sasa ati nikuelezea manzi sio mlevi, ati manzi ni kujienjoy. Ako na mdomo, angalia, ndio huyo, ako na mdomo. So sio mlevi. Nikufurahia anafurahia akilala hapo kwa kifua yangu.
शराब इसे छोड़ दे।
Lakini ni sawa tu. Eh? Mtu mgani mlevi anashikashika mtu namna hiyo? Peleke tu, peleke tu.
ये असली सैंडविच का स्वाद
Asubuhi na mapema basi siku iliyoweza kufuata.
है ना।
Ali ndiye huyu.
नहीं भरा।
Elewa yeye ni mume mke. Mimi ni mume mke.
Russian girls
Niko swari, niko semenya, niko mambo yote. Guy.
Girls world tour करवाओगी
Haya, MS Narayan hapa basi yeye ndiye ako in charge ya hii tourism, na kwa hivyo ilibidi aweze kulipa wale mamanzi wa massage, ilibidi basi aweze kulipa hapa basi watu wenye walikuwa hapa basi wameletwa kufanya massage ili waweze kuchomoka.
यही Show.
Lakini kumbe pia hapa basi bila shaka pale hawa mamanzi walikuwa wamejipanga kuchomoka pia. Kina Neha Sharma wanataka kuchomoka ara zenye wizi mwanzo sherehe tayari wamefanya, wameweza kuasha New Year na kadhalika.
सुनो, हाँ?
Alright. Jamaa yetu alikuja kumwaga manzi.
आखिर कैसे
Lakini manzi alimwambia wewe unakuwa mwanaume wa aina gani? Eh? Wewe ni wanaume wa kitu unaweza enda mkutano. Unawezaje nipeleka pahali nilale nikuwa peke yangu? Eh?
2 minute.
Ile siku utasikia wanaume wameitwa mkutano, usiende. Ukisikia wanawake wameitwa mkutano, uvae skati uende. Ne, ne, ne. Mbele ya manze Biko. Biko akitaka dem amemtaka.
Bangkok Thailand में मालूम क्या है?
Mimi ndiye nasemaga hapo upande wa Bangkok Thailand.
मजा।
Nilisema nitakukisi. Lazima nikukisi. Manze na imagine kukisiwa na mtu kama huyu na hampendi. Toko na wazimu. Sasa Ramcharan Teja aliona kile kitendo. Ramcharan Teja aliona kile kitendo. Licha kwa manzi anamtusi, lakini yeye anampenda. Chumuka unyoya shasha chikumanino. Ramcharan Teja. Ala, munataka kulep manzi. He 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 he. Hata nyinyi. Oh, hata nyinyi manzi mumeuka muno muno. Ram Charan Teja. Biko. Biko wewe. Wewe Biko wewe. Kidogo manzi alionekana. Chomoka mbio. Salala. Manzi ameonekana wana majangili. Alelelele akajificha. Biko ndiye huyu. Alipatana na jamaa wetu. Haya. Unataka kukisu kisi nani? Biko. Ndio ule manzi. Ndio huyu mimi niko hapa. Kwenda kuchomoa bunduki. Jamaa wetu akamshika mkono. Tena na bunduki. Kitanzi sasa. Baina ya Biko. Kisha chukua manzi kumwepesha. Biko naye akaambia magaidi wote lazima wampatie huyu manzi. Ai. Salala. Wololo yayi. Jamaa wetu akawa anza. Wi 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 wi. Toka. We, Kioko, namna gani niletea huyo demu? Nyinyi Motuko na Musebi Tairi. Motuko hadi Musebi Tairi. Mnakuja kushika nani? Faster faster. Kuja kibande hii. Kisha chana na manzi. Wuchono na manzi nani? Ako na bunduki shisha. Ako na bunduki. Wachili wa snap kick. Why? Haya. Mate ni matagari. Mate ni matagari. Eh? He he. Karajanoe. Karajanoe. Eh? Mutune unashika shika nani? Chukua manzi na kuendelea kuhepa shasha. Cheki venye anasaidia manzi, manzi anajitoa mkono. Kidogo manzi. Jamaa yetu alichukua bunduki. Yaani wewe Biko. Unaona venye huyu manzi ananifanya madharau. Wewe kai, kwa nini unanifanya madharau namna hiyo na nakusaidia? Biko. Biko. Uwe. Na kisha kuchukua manzi hapa basi bila shaka pale kwepa. Majangili wako wengi hapa basi ni Bangkok Thailand na Biko ndiye mdozi wa magaidi hapa basi upande wa Bangkok Thailand. Kwa hivyo kuna majangili wengi sana tena zaidi. So inabidi jamaa wetu wa hepe ruko upande wa juu, manzi pita upande wa chini na kisha waendelea kuwa pastor kama hiyo. Mbio mbio. Na hata sehemu zenyewe basi hawazijui vizuri sana. Walikuja wakapata meli fulani lenye lilikuwaga hapa. Jamaa wetu akaamua kucheki upande nane bila kutaka kujua hapa basi linaenda wapi ama itawaelekeza wapi. Mbele majangili wako wengi na wanamfuata. Majangili wako wengi na wanamfuata mbaya mbovu. Alelelelelelele. Ramcharan Teja chukua kamota boti na kisha kutamboroka. Huyo huyo. Lakini majangili ni vimoda walimfuata. Cheki. Richa na kuwa hapa basi jamaa wetu amechomoka. Lakini majangili hawa hapa basi ni wajinga zaidi. Kisa na maana basi waliweza kumfuata shasha. Cheki maneno. Waliweza kumfuata. Wale lelelelelele. Wale majangili, wale magaidi shasha. Walimfuata jamaa wetu mbaya mbovu. Ili wana majangili wake hapa basi bila shaka paro akipenda Biko. Na Biko huko pande wa Thailand yeye abana makizo. Wa! Aish! Ashalala. Jamaa yetu kuona hapa basi kuna meli. Alichora plan mwanzo wa magaidi wanamfuata mbaya mbovu. Akaamua kuchimbua maji. Akachimbua maji design kama hiyo. Akapita chini kwa chini design kama haya shasha. Ra, pita chini kwa chini. Akatokelezea kura upande mwingine. Mjingine kufika hapo akazuba haya. We, kwani huyu mtu ameisha? Ameisha nini? Chaparaundi wakimtafuta. Lakini kitambo uone pahali alipo ikiwemo Biko, jamaa wetu ako mbali, shaenda mbali sana, mbali na ni mbali kwenye yeye hajui ni wapi anaenda. Hana compass direction, hajui ara zenyewe hizi vizuri. Sasa alienda akaenda akitafuta ati pahali ambapo atafika, akaenda akakosa kufika pahali.
Kukosa kufika pahali ati ni kwenda na atafute pahali ambapo atafika, akakosa kufika pahali, kwa hivyo akafika pahali ambapo hakuna pahali. Ina maana akawa ako pahali hata yeye hajui ni wapi. Katikati mwa bahari motorboat ikaisha petroli.
अरे कोशिश कर रहा हूं ना मैं।
Manzi anamwambia gurumisha hii kitu, unataka tena tukae hapa baharini. Hata wewe gurumisha. Mimi nakwambia gurumisha hii kitu. Wewe mimi ujinga wako sitaki. Nigurumisha na nini na imeisha mapetroli? Baba tutakosana. Ile kitu unafanya. Si ni petroli imeisha. No, unakuja na unakuja hapa kwani una akili unasajili hata pahali kama hapa. Nyamaza. Hebu nigonge tena uone, nigonge tena uone, nigonge tena ujue baba yangu ni tajiri, nigonge tena. Akamwekelea. Kai, unanigonga tena. Na nitakugonga tena na tena na tena na tena na nikuchukue nikurushe hapa kwa samaki ukuliwe. Umenizoea sana. Hala. Tusizoeane. Naweza nigonga kabisa. Eh? Sasa hawa nao walikuja kuwatafuta wanashindwa. Kwani hawa watu walienda wapi? Bado naye huyu anajitetea. Oh.
पति लड़की नहीं।
Wacha security asikie manzi hapatikani na babake anapiga simu. We, mwambie kwanza we ulikuwa umetoka kwenda kununua chakula. Hawa na wao katikati mwa bahari, motorboat limeisha mafuta ya meli. Ikafika usiku wakakesha pale pale mule mule baharini. Asubuhi na mapema ndio wanakuja hapa kualauka. Cheki. Oh yeah. Ndipo mwanza akachungulia akaona Iron. Ndio Iron. Tumia. Nimekwambia uwe na discipline kuanzia saa hii. Eh? Unashinda ukiniambia wambe wambe kitu gani? Si utoke tuogelee. Hala. Usinishautie shautie hivyo. Nimekasirika sana kwanza na wewe. Eh? Sasa hapa ni survival. Hapa sio ati ukuje kuleta usonko. Hapa ni survival. Oi. Pahali walipo hata wao wenyewe hawapaelewi. Ajabu ni kuwa hawana hata simu. Simu zilipotea wakati walikuwa wanakabiliana na magaidi. Watu! Watu!
क्यों चिल्ला रही है?
Unaita nani? Ni nani unaita sasa?
ए?
We! Kwa nini unalishautia? Eh? Unauliza nani? Nani unauliza swali inakaa namna hiyo?
तुम गलती हो गई मुझे।
Eh? Ujue mimi ni mdozi wako, ujue haufai kunishautia na kuuliza aje? Unajua wewe ni mwanamke unafaa kuwa na discipline. Mwanamke kitu gani? Unajua mimi ndiye mdozi wako na babangu akija. Tumia. Nyanya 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 nyo. Usiniambie hivyo vile unaniambia. Unajua kwanza umenigonga. Tumia. Hapa si nimekugonga kofi. Sasa nitakuwekelea ngumi. Unaona venye nafanya wanaume na ngumi? Imagine wewe nikikugonga venye nitakufanyia.
मुझे तो उस लड़के पर शक हो रहा है।
Sasa huyu naye security anadai sasa baba yake akipiga simu mimi nimekufa. Usikufe kabla hujauawa. Wewe ngojea tu akuje akuue. Hakuna haja ati upigiwe simu ukufe. Eh? Unawezaje pigiwa simu ukufe? Ngojea akuje akuue.
तेरे
Yaani mimi ndio unataka nikufe na ni kazi yako kutupeleka kila pahali eh? Wewe hamjui ni mtoto wa nani mnacheza naye. Hamjui ni mtoto wa nani mnacheza na yeye. Eh. Hey, tulia tulia. Gai ndiye huyu. Ndiye huyu. Mkubwa, kila kitu iko sawa. Ameenda ako kwa swimming pool, hawezi shika simu. Swimming pool mpaka saa hii. Ndio ako kwa swimming pool. Amwambie atoke kwa swimming pool tuogele. Okay, mkubwa, Mungu saidia. Mungu saidia. Yule security ako na stress.
ये क्या क्यों उठा?
Haya. Jamaa wetu na yeye hapa ile kusumbuana na sumbuana na manzi. Hawajakula. Imepita siku mbili tayari. Shit, kwa nini unanipaka paka vumbi? Manzi bado ako na malingo. Haya. Jamaa wetu akaamua kutafuta kitu ambacho wanaweza wakasosi. Unaona? Akaamua kutafuta kitu ambacho hapa basi wanaweza wakasosi. Akatengeneza jiko.
पागल हो गया तुम।
Kisha jamaa yetu akachama. Sasa unaenda wapi? Unaenda na niwacha unaenda wapi? Mimi nashindwa ni wana aina gani? Ni wapi unaenda? Mimi sasa nitafanya nini ndugu hii? Mimi ndugu.
Naweza kuduga nikuue. Toningo. Toningo. Tabara usumbufu mauti. Pole pole. Usinisumbue tena. Mimi ni mbaya sana. Ala. Sasa alienda wapi? Oi, wacheni kulia na mapua. Sasa mkilia na mapua.
तुम रोने लगे।
Sasa wacheni kulia na mapua. Mimi nawaambia mimi ndiye security, so already mimi nimekufa. So mwanze kuniomboleza mimi cause I'm already dead. Jamaa yetu na yeye alikuja kutega samaki. Rrrr. Anahitaji kitu ya kusosi. Anahitaji kitu cha kusosi. Wow. Pata samaki ndio hii. Akaipika. Sasa manzi anashindwa, hii samaki inapikwa na moshi. We, utauma.
क्या?
Utauma samaki. Oh, mimi. Kitu yenye haina chumvi, kitu yenye nini, unaona kitu yenye sio balanced diet, mimi ni kule mimi. Ha. Ah, neolimo. Okay. Ah, mimi nasikia kutapika. Okay.
Subramaniam,
Wacha mimi ni sosi. Kuna siku utaitisha.
कुछ नहीं होगा तुम्हें संजना की।
Hawa nao sasa unashindwa utafanya namna gani? Security naye anasema mimi tu hata kitu naogopa ni kupigwa simu na babake. Oi, nizikeni nimekufa, nizikeni nimekufa. Tukuzike. Amuka, goja uwawe. Wacha shortcut ya maisha. Tukuzike, tunakuzika ukiwa uhai. Chimetu naye anashindwa huku ni wapi? Naweza pata wapi usaidizi? Masaa bado nayoyoma. Walikuja kapata kajumba fulani ambako kamejengwa raizi. Wena ni sehemu ambapo hapa basi watu wa kuwinda samaki wanakujaga kutulia. Akitimbapo basi kuna mvua. Akitimbapo hapa basi kunanyesha. Waga hapa basi huenda wanakujaga kutulia ara zenye hizi. Ala, asante sana. Maridadi pozi kibisha. Basi ikawa ndivyo hivyo na jamaa wetu akakuja hapa basi akapata kuna vitu kadha wa kadha.
Wow.
Manza kafira akasema, wow, sasa tumesaidika. Mkiwa na nani? Eh? Unasema mmesaidika mkiwa na nani? Si tumepata pahali ya kukaa. Sasa hapa hii ni pahali ya kukaa. Wewe nakwambia utumie akili wewe. Eh? Hebu amuka. Niangalie. Sema mimi ni handsome. Wewe. Nakwambia useme mimi ni handsome. Ukiwa ni handsome.
आसी
Kuanzia saa hii unafanya chenye ambacho linasema, sawa? Kuanzia leo hii saa hii mimi ndiye Sonko. Nikisema ufanye kitu unasema, unafanya. Ala, tusumbuane.
वाह
We, nimepata hapa kuna chupa ya podi podi. Utakunywa? Hapana. Ati hapana? Okay, nitakunywa. Basi. Na we, tusisumbuane. Nikisema kunywa podi podi, tunachukua hii chupa ya podi podi, tunakunywa vizuri. Tunalewa sisi wote wawili. Mimi sikutaki. Wewe nitakugoga vibaya. Mimi sasa unataka nikunywe? Chukua na wewe hapa na mimi sikutaki. Mimi ninakutaka. Leta hii shuka. Ala. Ni nini tunaulizana? Huh? Wacha sasa naye huyu Ali alikuja kujitetea kwake Brahmanandam. Wewe ni mwanaume kama mimi, ni kwa nini unakuja kunikatia? Halo? Mimi? Wacha kunishikashika namna hiyo kama dem. Ah, mimi najua ni mume mke. Ati mume mke? Si ndio, mimi natafuta bwana. Bwana ya nini na wewe ni kama mimi? Eh? Natafuta bwana juu mimi ni mume mke. Mke mume. We! Wacha kunishikashika namna hiyo bwana. Ah, anafanya fanya massage. Anataka massage. Wewe wacha kuniguzaguza namna hiyo bwana. Wewe ni mwanaume. Eh? Wewe ni hapana, mimi nakupenda. Wewe na mimi hakuna ni nduruma igira. Though massage ni mzuri lakini hiyo massage ni mzuri yenyewe.
झटकों से मेरा
Ah, massage ni mzuri. Endelea, massage si mbaya. Oh, massage ni mzuri. Wewe tafadhali nakwambia wewe ni mwanaume. Eh? Mimi ni mume mke. Tafadhali dakwehoya, tafadhali niondokee. Brahmanandam ameboeka. Brahmanandam ameboeka mbaya mbovu. Sasa kama naye kuna mtu amekaliwa naye ni zero, ni huyu manze wetu.
Huyu manze wetu hapa basi Neha Sharma amekaliwa mbaya mbovu. Aliitwa kuja hapa,
देख।
nataka nimekunywa hii chupa ya podipodi nikasikia kuwa tamu sana, nikasikia raha ndani ya mwili na nikasikia raha ndani ya roho. Unasikia? Nataka unichezee kawimbo. Okay, sawa. Kawimbo. Nichezee kawimbo. Nichezee kawimbo kakufanya nitulie na hiyo podipodi relax kwa mwili.
Near, far, where.
Gokwa amwaka tuga kuwa nogo. Hiyo ni wimbo gani unanichezea? Eh?
नहीं।
Nataka unichezee wimbo mzuri. Sawa? Gani?
ओ
Wimbo mzuri ya kunifurahisha. Sasa nakwambia unichezee wimbo, unanichezea ati wimbo ati kama hiyo. Nataka unichezee wimbo mzuri yenye itafanya nisikie vizuri mpaka kwa kucha. Nisikie vizuri mpaka kwa kucha. Faster.
अब खड़ी क्यों है?
Sawa. Kitu kaa hiyo.
तू है ना
Hey, na unajua mziki kweli? Eh?
Sir बन
Sasa mimi kazi yangu ni nistareheke hapa, wewe unichezee mziki. Hiyo ndio nataka.
बोलिए।
Sasa security naye aliona venye maisha akaanza kudai mimi nimekufa kabisa. Juu sasa huyu mzee akifika hapa amekunywa podipodi, amejiwekea mzinga mzima ya podipodi akajiweka. Sasa akaanza kuambia watu, acha niwaambie venye kitaenda. Prakash Raj akikuja hapa ataniambia, wewe kijana, kwa wapi msichana wangu? Nimwambie sijui.
फिर हो नीचे।
Tu imagine, okay, anishike namna kama hii. Ayo, ako wapi msichana wangu? Aniwekelee kofi. Haya, kwani nakugoga cha ukweli? Wewe vumilia tu ili atupe story. Vumilia tu ili tupewe story. Ako wapi msichana wangu? Aniwekelee ile, wewe vumilia tu ili tupewe story. Usijali, usisikie uchungu. Nataka mtoto wangu mara moja. Eh?
मेरे
Okay, endelea kutupea story. MS Narayan anasema endelea kupewa story. Rrrr, niwe nitakuoika hivi vile vya kufa.
blood pressure.
We vumilia tu, vumilia tu gogwe ili tuendelee kupatiwa story. Eh? Aniwekelee ingine akasirike. Aniambie sasa unahitaji mateke. Aniwekelee teke oh, poa moja.
नहीं दे।
Akafaint. We, vumilia ili tupatiwe story. Hata ukigogwa na ngumi ama chuma, hata akichukua hii chupa kuoga nayo kichwa, wewe uvumilie ili tupewe story. Juu kama hutavumilia hatutapewa story na tunahitaji story. Si hapo ni pazuri? MS Narayan. Kumbe sasa naye Manzi alikamatwa na njaa vyenye hujawaiona. Manzi alikamatwa na njaa mbaya mbovu. Jamaa yetu anakaendaga anataka samaki, anakuja na sosi peke yake.
को शांत करने के
Yaani wewe huwezi kula samaki yenye haina chumvi. Taona venye nitajiweka. We, unaweza maliza hiyo samaki yote ukiwa peke yako? Hapana, siwezi maliza, lakini nitakula tu kuharibu. Haya, niuzie kichwa. 100, pana.
$200,
200, bado.
नहीं
500,
$500. Never.
$1000.
$1000.
सोच लो, ये बहुत है।
Tafadhali. Bado. Sasa unataka nifanye nini? Haki niko na njaa, hata nitakupea hii necklace ya gold. Unajua sina mtu wa kuuzia hapa, so pesa inisaidii, necklace gold anisaidii. Kama unataka kapisi kadogo unikiss. Mwah.
Please मुझे बताइए।
Nitakufa, huyu mtu alitoka wapi? Kama unataka kushiba, ukuje hapa unikiss. Ukinikiss utakula, otherwise kufa njaa.
पड़े
Mara ya kwanza nilikupea free ukakataa.
नहीं सकती,
Sasa kama hutanikiss kufa njaa.
मुझसे सहा नहीं।
Otherwise hii samaki si ni tamu. Sinakwambia mtu akiwa na njaa anasikiaga vibaya. Wewe hujui venye mtu anasikiaga akiwa na njaa. Lakini mtu ameshiba kama mimi, hey, hey, maisha inakuwa tu tamu. Haya, Manza alimkiss akapatiwa samaki. Kukula na uchunge mifupa. Uchunga usikula na hiyo kiherehere. Sasa roho jamaa ilibidi akisiwe ili apatiane samaki. Alright.
Huna yakaamushwa.
Baby मिल गया, मिले।
Oi, ako wapi, ako wapi? Akaambiwa sasa usinigonge tena. Mimi ukinigonga naendea kisu nikudunge. Chukua simu, pigia babake, mwambie mtoto hapatikani. Security. Oh, yeah. Au ni mtoto wangu. Ai, guy, oi, guy, mimi nimekufa tayari. Najua umeniua. Ati najua umeniua. Si ndio? Manzi hapatikani. Nakwambia kuanzia juzi, jana na leo hatujai muona. Kwenye walienda mayoro nano, chenye wanafanya mayoro nano, chenye nitadu mayoro nano, amu mayoro nano kabisa, mayoro p. Wa Prakash Raj akatokwa na wazimu shisha. Akimajini mtoto wake hapatikani. Na mtoto wake sasa ndiye huyu jamaa wetu, mpaka anamlazimisha amfulie kamulira na trouser. Cheke maneno. Jamaa siku hizi amejichacha. Manza amepatiwa underwear, akapatiwa trouser. We, fanya haraka. Ha? Sasa jamaa wetu amejifunika kishuka fulani hapa basi, sara kama hiyo. Amejifunga hapa basi kishuka design kama hiyo. Kisha mavazi yake nafuliwa. Sasa na security akaanza kuambia sasa, mkikuja maombolezi yangu tafadhali mkuja na kila mtu chupa mbili mbili za podipodi, kwa sababu already mimi nimeuawa. Nitawekelewa za tubu. Kai. Ile kugogwa nitagogwa woi. Right on time. Kutoka India, kutoka Hyderabad hapa basi upande wa India, akakuingilia Bangkok, Thailand shasha. Akiwa na machungu Prakash Raj the multi-trillionaire. Security, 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 security kitu gani? Eh? Wacha nikuambie. Unaniambia uniambie nini? Eh? Sasa ni operation za kutafuta manzi zianzwe mara moja kote Bangkok, Thailand. Manzi naye ndio ameleta kamulira na shati na kila kitu. Mheshimiwa, oyo. Nguo mpaka nimepasi. Usiniite mheshimiwa, niite kipenzi. Okay, kipenzi mheshimiwa mwenye mali. Chukua shilingi 5. Mimi unilipe shilingi 5? Nogo. Leta, leta, please hiyo shilingi 5. Chukua hiyo shilingi 5. Okay, mkubwa, ndio hizi nguo zako. Kai, ni maisha gani? Mambo Ulaya hapa jo. Speed speed kwenye kikosi cha Bangkok Police Force. Haraka harakibisha anataka kuweze kupelekwa kwa ma TV na kwa maroninga na kila gazeti iandikwe kuwa kuna msichana mmoja ametoroka wakiwa na jamaa moja, na sio kutoroka, hapatikani. Kwa hivyo kadai waandishi wote wa habari na wanahabari, na sio tu hapa basi kwa TV za kawaida, mpaka hapa basi bila shaka pale kwa DSTV iweze kuchapishwa mara moja.
Bangkok
Anataka kujua pale mtoto wake alipo.
उसका पास
Kwa hivyo radio zote na TV zote lazima zitangaze kuhusu hapa basi kupotea kwa mwana wake.
मुझे चाहिए
Wa Prakash Raj, huyo ndiye mtoto wake wa kipekee. Na ndipo aliambiwa huyu mtu wenye wako na manzi lazima tuchunguze ni nani. Ndio akaanza kuchunguza. Wakakuja kupata huyu jamaa alikuwa gerezani, ni criminal.
नहीं करती हूँ।
Wakati huo huo, cheki naye jamaa wetu, nifanya masaja ama ulie.
करना
Pole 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 pole.
Room में पासपोर्ट मिला है
Passport ya jamaa wetu ikapatikana.
सारी उसके बारे में
Ati jamaa alikuwaga gerezani miaka 12.
News channel
Kwa hivyo sasa Prakash Raj akadai basi huyo mtu ndiye ameteka nyara mtoto wangu. Mtu ametoka gerezani. We, geuka kuja hapa. Nipe kisi ya ulimi. Toa ulimi nje. Nataka unipe kisi ya ulimi. Nipe kisi ya ulimi. Nipe kisi ya ulimi. Wewe unataka kutoroka eh? Uko na mbio? Toroka. Na manza akatoroka. Cheki maneno. Huku jamaa wetu akamfuata. Nataka kisi ya ulimi. Nataka kisi ya ulimi. Wekwa kando. Eh? Unakataza nani kisi? Eh? Unakataza nani? Wewe toka. Kaambia manzi, sikiza. Siwezi nikakufanyia dhambi lolote lile. Lakini nataka ujue wewe ndiye sababu niko hapo upande wa Bangkok, Thailand. Nataka ujue ninakupenda yangu yote bila kujibakishia chochote. Ninakupenda yangu yote bila ya kujibakishia chochote.
तो यार
Ninakupenda mbaya mbovu. Ninakupenda stari nyingine dedri. Unakumbuka wakati ambapo ulijaribu kunigonga?
Wakati nilikutazama tu hivi nikakuona, hapo ndipo nilianza kukufuata juu ya kukupenda. Nikaanza kukufuata, nikajua kila kitu chenye unafanyaga, na ndio nikapata habari mnajipanga kuja upande wa Bangkok, Thailand, na nikasema pia mimi nitakuja hapo upande wa Bangkok, Thailand. Nimeishi kukufuata, kukutamani. Hata kabla sijakuja upande wa Bangkok, Thailand, ni mimi nilikuwa nakuchungulia wakati ulikuwa unasoma vitabu. Hiyo yote. Lakini wakati ulifika hapo ukaanza kunifanya madharau. Hata wakati ulinikamata ukanifunika macho design kama hiyo, ulifanya moyo wangu usimame.
बहुत खुश हो, लेकिन
Ukweli ni kuwa ninakupenda, siwezi nikakuumiza, lakini nilikuwa nafanya revenge ya yale madhara umenifanyia ukiwa mdozi. Lakini sasa nimeamua kukuambia life, I love you so much. Ninakupenda sana na siko hapa kukuumiza, niko hapa kukulinda na kukupa penzi langu lote. Jua hayo tu. Ya Manzi pia alikuwa ashamnoki jamaa wetu. Kwa hivyo wakati aliambiwa yale, si ati ni mageni, lakini ilifanya moyo wake uhisi vizuri sana. Kwa maruninga zote, maradio na kwa digital na kwa analog TV, kila sehemu ilikuwa hapa. Basi bila shaka pale ni story kuhusu mtoto wake Prakash, huyu Prakash Raja. Prakash Raja hapa basi alitangazisha kila sehemu, akamtafuta hapa basi kila sehemu bila kufanikiwa. Lakini MS na Naya akamwambia, sikiza, kuja nikuambie. Unaniambia nini? Akamwambia huenda huyu Ramcharan ndiye aliweza kumteka nyara mtoto wako.
सही नहीं।
Sasa mwambie, unaniambia kitu gani? Nilikulipa uwekee mtoto wangu ulinzi. Okay, ndio mkubwa, lakini sasa unajua mambo ikitendeka imetendeka. Eh? Mambo ikitendeka imetendeka. Sasa ni tutafute pahali wako.
वो
Mtoto wangu nikimkosa na wewe utakosekana duniani. Ntoningo. Wow. Haya, hawa nao bado wako ara zenye wizi. Jamaa tumeshampenda manzi.
साथ
Na sasa ameanza kumtreat vizuri. Mwambia sweetheart, kuja kipenzi changu cha roho. Siwezi nikakufanyia lolote ambalo hauhitaji, ambalo haupendi. Lakini najua leo ni birthday yako.
Happy birthday.
Happy birthday. Nimechunguza mpaka nikajua basi bila shaka pale leo ni birthday yako. Najua huko hakuna vitu mingi.
जानते हो?
Oya kinyauki ugekuo. Chukua hicho kipaka kidoli. Ni present ya birthday. Maza kimaji ni pahali walipo na anapatiwa birthday present. Enyewe pia yeye aliweza kumkufia jamaa wetu. Mwanzo jamaa wetu alimwambia life, nimekupenda. Mzee naye anaitisha poti poti, anauliza mtoto wangu wewe wa kipekee, sijui pahali alipo eh. Ai, leteni poti poti na mtungi. Mwanzo na yeye basi akajipa yake yote. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mwanzo akaona yenyewe huyu ndiye mwanaume. Huyu ndiye mwanaume, na kama sio huyu basi pengine iwe tu DJ Afro. Alright, asante sana. Wana polisi hapa basi waliweza kupigwa mwashiriano hapa basi na wakadai yenyewe huyu jamaa Richard kwa basi alikuwa criminal. Hakuwa hapa basi mtu anaweza fanya kitendo kama hicho.
Hero है।
Eh? Unasikia mtu alikuwa jela. Eh? Hakuna mtu anaendaga jela kuwa mtu mzuri. Mtu amefungwa kifungo cha miaka 12. Eh? Kabla hajakuja kazi hapa huku kuchunguza yubrale. Eh?
जेल से आए हो तुम, दिल्ली से, मुंबई से।
Nataka kila pahali. Anataka kuua watu sana kasirika. Prakash Raj, nataka kuua watu shisha. Amejam. Prakash Raj.
और नहीं।
Nahitaji helicopter. Surroundings zote zizingirwe. Sawa na wao baada ya kujienjoy waliweza kudozi stara kama hiyo. Lakini asubuhi na mapema chopa zikapita pale kama hapo. Wakasikia chopa zinapita upande wa juu. Sasa ikabidi jamaa wetu, we! Manzi akajua huyo ni babake. Alimuita akamwambia, sikiza. Sasa we fanya hivi, wachana na mimi hepa. Babangu akijua umenikaribia, wacha kuniguza. Babangu akijua umenikaribia, wacha kuniguza, anakuua.
मान जाओ ना।
Na juu najua ni mimi ninatafutwa, wewe hepa. Hepa.
ये सच है कि मैं तुम
Jamaa akamwambia kwa nini maisha yangu inakuwa ngumu namna hiyo? Juu mimi mbali na kuwa basi nilitaka kukupata sana. Kuna gaidi nilikuwa nimekuja kutafuta pia hapo upande wa Bangkok, Thailand. Sasa akaanza kumhadithia Manzi. Akaambia Manzi kuna jangili nilikuwa natafuta hapo upande wa Bangkok, Thailand. Jangili mwenye aliweza kuua mamangu na akaua babangu. Babangu alikatwa shingo hadharani mbele yangu. Akauawa. Huyu jangili akaingia, akaupiga mamangu visu na akaua babangu. Mamangu akaenda hospitalini. Kwa sababu ya mamangu nikakubali kuwekwa ndani miaka 12. Kuchomoka nikafahamisha mamangu amekufa. So nikaona chenye tu ambacho naweza nikafanya, nikimagine mateso yote yenye nimepitia, nikaona pengine nitafuta huyu gaidi nimuue. Nikaanza kumfuata. Nikaanza kumfuata huyu gaidi. Nikaanza kumfuata huyu gaidi pole pole.
जिंदगी में
Siku nenda siku rudi, nikawa namfuata huyu gaidi.
है जिस तू भाई
Jina lake ni Matubai. Nikawa namfuata siku nenda siku rudi kwa kuua babangu. Nikapata information.
नहीं मिलेगा।
Mattu भाई अब इधर नहीं रहता।
Na hii information nilipata basi nikiwa gerezani. Watu wa gereza ndio walinipatia information kuhusu Matubai. Wakanifahamisha Matubai ako Bangkok. Nimekuja Bangkok, nimemuwinda, nishajua mpaka pale ambapo anakuaga. Nikaamua kwenda kumuua. Nikaamua kumuua Matubai. Nikanunua bunduki. Mishoni ni kumuua Matubai kwa kuua mamangu na babangu. Hiyo ndio ilikuwa mishoni yangu, kumuua akufe kuu na azikwe huyu Matubai. Nikakuja mpaka kwenye territory zake. Mwanzo ni mtu ambaye ako na ulinzi wa hali ya juu zaidi. Nikapata kumpata itakuwa ni vingumu. Kwa hivyo nikajua Matubai pengine umpate tu hapa basi bila shaka pale kwa virabu.
bank के
Na ni rafiki yake sana Biko, ni rafiki yake sana Biko. Kwa hivyo nikaanza kufuata Biko ili niweze kupata Matubai.
वो भी मट्टू की तरह अय्याश है।
Matubai kuna klabu fulani ambao wanakujaga.
2 हफ्तों की कड़ी
Kwa hivyo nikakujua pale ambapo anakujaga, nikaenda mpaka pale penyewe na nikamuona.
करने
Hamna lingine sasa kumuona, nikaamua kumaliza, nikaamua kumwangamiza huyu Matubai in revenge kifo cha babangu na mamangu. Ndio huyu Matubai, jamaa wetu akamfuata. Nikamfuata vizuri sana tena zaidi Matubai, nataka kumuua. Nikamfuata vizuri sana tena zaidi, nikamuandama Matubai, nikamuandama akiwa chini ya ulinzi mkali zaidi wa magaidi wake, na mimi namfuata pole pole hadi nikampata hadharani sasa live. Nikaamua kumpiga marasasi nimmalize. Kwenda kummaliza, akanispot kabla sija pull trigger, akaniona stara kama hiyo. Kwenda kumpiga risasi, akajificha na moja kati ya wale mamanzi wake. Kisha nikajaribu kumshambulia nimuue, lakini mabodyguard wake wakaingia. Mabodyguard wake wakaingia, wakaanza kumsaidia. Nang'ang'ana kumuua, lakini majangili wake wameingia wengi zaidi. Matubai kupata nafasi, alihepa. Matubai akahepa. Matubai akahepa stara kama hiyo. Mimi na mimi nikawachwa nikikabidhiana na wana magaidi wengine, lakini mwenye nilitaka sana ni Matubai, lakini sikufaulu kumuua. Nikaua wengine stara kama hiyo, maka mara sasa ikaisha kwa bunduki langu na Matubai akahepa. Siwezi nikapata amani moyoni mwangu as long as Matubai yako uhai. Sasa wewe na wewe unaniambia ni hepe, ati babako ataniua,
ना
na wewe ni kipenzi changu cha roho. Maisha gani haya?
जी
Maisha gani haya? Sijaipenda mtu venye nimekupenda. Sijawahi penda mtu design yenye nimekupenda. Na sasa unataka tuachane in the name of kuogopa babako. Lakini Manza alimwambia ni ukweli, babangu akijua tu tumekaa na wewe hizi siku hapa, kitakuwa kitanzi, itakuwa noma sana. Lakini wakuwa wametulia stara kama hiyo, picha za satellite zikaleta pahali walipo. Prakash Raj alikuja na chopa Na magaidi na meli na wheelbarrow na upepo. Amekuja mpaka na upepo. Cheki. Prakash Raj amekuja mpaka na upepo shasha. Imagine umekasirika mpaka unaenda unanunua upepo unakuja nayo shasha. Amekuja mpaka na upepo. Jamaa yetu anashindwa ni nini? Lakini ni majangili wenye wanakuingiliana zenye wezi. Magaidi wake Prakash Raj. Unakaa na mtoto wa Sonko, unakaa na mtoto wa mdozi. Siku 3, 4, 5, 6, 7. Ai, hata wewe umezidi nani? Prakash Raj ametuma majangili nako juu na chopa na kuingilia. Ramcharan. Kitanze shasha. Maskini wa Mungu. Wa jamaa wetu ni kuvamiwa. Atetie maisha yake mwanzo, hata yeye mwenyewe hajui hawa ni akina nani. Lakini kumetumwa mamasenari. Kumetumwa mamasenari. Chunga sana jamaa wetu. Chunga sana sana tena zaidi. Hapa kumetumwa masenari. Pata dundi elelelelelelelele. Na yeye wachano na mwanzo, wachano na mwanzo, wachano na manzi. Asante sana. Chopa nalo ndilo hilo juu angani. Weka bibi chini. Prakash Raj shisha. Mtoto wangu. Mtoto wangu wa heshima. Maskini jamaa wetu. Oye. Maskini jamaa wetu. Ramcharan hajui ni nini ambacho kinaendelea. Ramcharan Teja. Akakuingilia sasa hapa basi Prakash Raj. Daddy! Daddy, waambie waachane na yeye. Waambie waachane na yeye. Waambie waachane na yeye. Huyu ni nani? Daddy, waambie waachane. Huyu mtu amenisaidia. Tumekaa naye hapa siku hizo zote 7. Tumekuwa na yeye, yeye ndiye amekuwa, yeye ni mtu mzuri sana. Ninampenda. We, ngojeni. Huyu mtu tumekuwa naye, mmekuwa na yeye siku 7 usiku na mchana. Usiku na mchana. Uwa yeye kabisa. Ikasemekana uawe. Maskini wa Mungu. Wekelewa mgogo ya kichwa. Anawezaje kaa na mtoto wangu hizo siku zote? Kisha chopa juu. Mdozi amesema jamaa wetu auawe bila kuhurumiwa, auawe unyama, amalizwe kinyama. Hivyo ndivyo mdozi amesema, jamaa wetu auawe. Maskini alifanyiwa unyama kabisa, alifanyiwa unyama. Manza kabebwa, kisha wakamwacha hali mahututi, wakamwacha wakiamini amededi. Maskini jamaa wetu Ram Charan Teja. Wololo. Yaye. Hamna chochote ambacho Manza angeweza kufanya. Baada ya masaa 1, 2, 3, 4, wale mabeshte wake walikuja kumchukua. Oh, yeah. Alikuwa hali mahututi, lakini kwa bahati ya Mwenyezi Mungu hakudedi. Babake na Manzi amejam. Ha? Mabeshte wake walikuja wakachomora wote upande wa nje. Kuja kuambia Manzi, unawezaje kuwa na kitu kama hiyo? Mtoto wa mheshimiwa, mtoto wa tajiri. Ha? Mimi mtu tajiri namna hiyo. Angalia tumbo yangu. Hii sio uji. Hizi ni nyama za kuku na kuero ndio zimejaa kwa hii tumbo. Eh? Alafu naenda unachukuliwa na mtu kama huyo, mtu alitoka gerezani. Anakuchukua mnakaa naye wiki mzima, alafu naanza kuniambia tunampenda ni mtu mzuri. Mtu mzuri kitu gani? Eh? Mtu mzuri ni mtu tajiri. Akamwambia daddy, sitaki kujua mambo kuhusu pesa zako. Huyo mtu aliokoa maisha yangu. Hata akaokoa maisha yako. Nikiwa wapi? Eh? Hiyo ni plani yake, huyo ni mkora. Ndiye anatuma hao magaidi ili uone kama anakusaidia. Eh? Mtu amekuwa gerezani miaka 12. Daddy, I love him. Ebu rudia. Daddy. Ebu rudia na lugha yetu.
इतनी सारी
Daddy, ama gaye unyeng'ole, amu esida inyeing'ole. Ati unasema nini?
नहीं है ना
Nakwambia nampenda huyo jamaa. Haya. Unarudia na unasema na unasema tena.
Health problem
Akamwambia babake ninampenda huyu jamaa sana tena zaidi. Mutu, jera, mogoroki, gaidi, masikini, unampenda nikiwa uhai. Ndio daddy. We, ulizeni huyo mtu ako wapi akufe. Ulizeni kama amekufa sija kawa amewachwa akiwa uhai. Lazima akufe kabisa. Daddy, muue usimuue, ninampenda na ni mtu mzuri. Unampenda, utaona kama utapenda mtu amekufa.
तुम्हें ही अमेरिका भेज देता।
Wacha tuone kama mtu amekufa anapendwa. Uambia watu wa make sure Wamemkatakata. Sio ati kumuua ya kawaida, wamemkatakata na wakapatia nyama zake samaki ili huyu mtu aachane naye. We, ako wapi huyu? Sanjana! Sanjana! Wapi? Manzi ameshachomoka amehepa. Ah, hii ni dawa hii. Hii sio mapenzi, hii ni dawa. Manzi alihepa na akakuja kwa jamaa wetu. Sasa baada ya masaa kadha wa kadha, jamaa wetu hapa basi akadungiwa Ram Charan Teja akapigwa mawasiliano. Akaulizwa, Vavarai, unataka nini na mtoto wangu? Jamaa wetu akadai mimi ni kumpenda tunampenda. Akaambiwa, sikiza. Kama uko uhai kweli wewe ni mtu ambaye uko na haja ya kukaa. Lakini I want to make you a deal. Kuna kitu najua unapenda sana, nitakupatia na wewe uachane na mtoto wangu kabisa. Upande wa Hong Kong, kumbe huku niko naye hapa basi Matubai alitorokea. Matubai akapata habari kwa yule jamaa ako missing na amehepa na mtoto wake Prakash Raj. Kwa hivyo akatuma magaidi ikiwemo hapa basi Biko, akaambia kina Biko watafute hawa watu na wawateke wote wawili nyara. Mwanzo sasa anataka kumuua Matubai, anataka kumuua jamaa wetu. Kwa hivyo Matubai alituma magaidi wake ikiwemo Biko wakuja mteka nyara jamaa wetu, na akawaambia anamtaka jamaa wetu akiwa uhai.
मुझे भूलना।
Matubai anamtaka jamaa wetu akiwa uhai. Naye Prakash Raj wali make deal. Wali make deal na Prakash Raj. Prakash Raj amletee kitu ambacho yeye anapenda sana. Kuna kitu ambacho huyu jamaa wetu hapa basi Ram Charan Teja anapenda sana. Ataletewa, but in one condition. Awachane na manzi kabisa kabisa kabisa. That's a deal. Jamaa wetu alikubali. Mwanzo ukiona kitu kinafanya jamaa wetu akubali kumwacha manzi, hapa basi is a very good deal. Walisikizana. Akaambiwa this is a very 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 good deal. Wewe uachane na mtoto wangu na mimi nikupatie chenye ambacho unataka. Na akaambia manzi. Kaambia manzi, sasa kuna kitu ambacho naletewa, kitu ambacho mimi napenda sana. Na babako atakuwa amenifanyia favor. Manzi anamwambia unaweza ni exchange na kitu chochote. Akaambiwa acha nikuoneshe ni kitu gani. Kitu ambacho nakubadilishana nacho. Mwanzo hata mimi siamini nitaletewa. Hata mimi siamini nitaletewa chenye nilipromisiwa na babako. Sasa jamaa wetu anagojea aone. Hata nyinyi watazamaji najua mmegojea sana muone ni mkate inatoshana aje. Acheni tuone ni mkate inatoshana aje, ama ni chapati ama ni nyama ya kwiro. Okay, toa hiyo. Ni nini hii mtazamaji? Mamake Ram Charan Teja. Mamake hakudedi ya uhai. Chama wetu ni kudanganywa, alidanganywa. Mamake ako uhai. Huyu ni mtoto wangu. Akaambiwa ndio ni mtoto wako. Wa! Prakash Raj amefanya chochote ambacho anaweza fanya kufichua hii siri. Akatumia pesa mingi zaidi kufichua hii siri ili tu mtoto wake awachane na jamaa wetu. Maridadi, asante sana pozi kibisha. Alikuja kumkumbatia mtoto wake basi bila shaka para sara kama hiyo, na akamwambia yenyewe, nimeishi kutamani sana kukuona mtoto wangu, nimeishi hapa basi sana kutamani niweze kukuona. Nije mwito namwambia mama, nilidanganywa nikaambiwa tulikufa na ukazikwa. Oye, kumbe uko uhai. Kumbe uko uhai, walifanya hivi ili hii kesi basi siwahi chimbuka hata siku moja. Kumbe walifanya hivi ili kesi siwahi chimbuka hata siku moja. But all in all, mama, I'm happy that you are alive now. I'm happy that you are alive now. Nina furaha sana tena zaidi ati sasa uko uhai. Nina furaha sana tena zaidi ati uko uhai this time round. Okay. Na wewe nipatie mtoto wangu. Never again. Nisiwahi kuona karibu na mtoto wangu. Twende wewe.
Please
Tothie.
Sir.
Please daddy.
Sa, tafadhali. Asante kwa kuniletea mamangu, lakini usimdhulumu huyo msichana. Sio makosa yetu kupendana. Usimdhulumu, wacha kae kwa amani. Nimekubali niwachane na yeye, unipatie mamangu.
Yes.
Asante kwa kunipatia mamangu. Asante sana.
Hata kama nampenda Manchester gani, nimeachana na yeye kwa sababu ya mamangu. Nilifungwa miaka 12 kwa sababu ya mamangu. Na sasa tena, asanti, asanti na kuinamia, asanti tena zaidi.
कोई ऐसा नहीं।
Na wachana na mpenzi wangu kwa sababu ya mamangu. Yeye tu ndiyo familia niliyonayo.
बेटी।
Akaambia, unakumbuka ule anko yako mwenye tulipatia pesa ya hospitali? Huyo alijua kila kitu. Mwanzo aliongezwa hata pesa za ziada ili hii kesi iishe. Ndio hata wakamficha hapa basi mamako ili kusiwahi kuwa na evidence yoyote. Lakini sasa nimekusaidia kupata mamako, nimetumia pesa nyingi zaidi, kwa hivyo wachana mtoto wangu, wewe nenda. Chukua mamako, wachana mtoto wangu, wewe nenda. Asante. Mwanzo nasema hapo basi, uye dadi, nampenda huyu jamaa. Kai, kijana yangu, umewachilia mrembo mzuri kama huyo aende juu yangu na mimi nimezeeka. Kina kamwambia mami, nakupenda sana hata kama nampenda yule manze zaidi. Wewe ni mamangu, wacha aende. After all, ako mikononi mwa babake. Ni mapenzi yetu tu itavunjika, lakini hamna chochote kibaya ambacho kitaweza kutendeka. Wacha tu waende na yeye. Lakini mtazamaji, right on time, Biko na majangili wake hapa basi bila shaka pale Matubai, majangili wake Matubai na Biko wakakuingilia. Sasa wakaanza kuwavamia kina Ram Charan Teja wakuwa na Prakash Raj. Ram Charan Teja kitanzi hapa sasa. Wende sana la aya makusha kitanzi kikakuja kuanguka ara zenye wezi. Sasa tazama dogo brother mpenzi mtazamaji shasha ai makusha Prakash Raj kutetea he, na akaona ukijana ako fiti. Hapa ndipo Prakash Raj alikuja kuona huyu jamaa wetu ako fiti, anamwekea manzi ulinzi, manzi na yeye acha nini na mimi yo, acha nini na mimi wasi, acha nini na mimi chukua risasi ya mguu. Prakash Raj alipigwa risasi ya mguu. Sasa jamaa wetu kwenda kumsaidia Prakash Raj, manzi akachukuliwa. Walichukua manzi, hiyo ndio ilikuwa mishoni yao. Jamaa wetu kujaribu hapa basi kwenda kwa cheki, manzi ameenda. Mtoto wa kipekee wake Prakash Raj, na Prakash Raj amepigwa risasi ya mguu. Absa. Oi, iko nini? Wacha kuniita saa. Kuanzia saa hii huyo ni bibi yako. Nenda uokoe bibi yako. Sitaki hadithi, unasikia? Nenda uokoe bibi yako. Nenda ufuate bibi yako, nimekuruhusu muoe. What? We, nenda ukaokoe bibi yako. Sitaki sasa stress za maisha. Prakash Raj sasa kuona venye taabu imekuwa hapa mpaka amemruhusu jamaa wetu. Sasa amejua akimwambia ni bibi yake, sasa jamaa wetu atatokwa na wazimu. Prakash Raj akamwambia life, nenda ukaokoe bibi yako sasa. Wa! Sasa jamaa wetu mpaka amepatiwa, amekuwa bibi yake na mama yake ako hapa. Ah, sasa alitokwa na wazimu. Mtanipatie manzi, munipatie wasia. Mtanipatie manzi. Ah, munipatie wasia. La mbele yake. Usimuue, anaongea. Jamaa wetu akaambiwa, sikiza, uandamane na huyo jamaa mpaka pahali nilipo, kama unataka tusimuue huyu mrembo. Kama unataka tusimuue huyu mrembo, uandamane na huyo jamaa mpaka pahali nilipo. Failure to that, tapenda Kumoki Island. Kumoki Island. Hapa ndipo na hapa harina ambapo hapa bishi manzi ameletwa shasha. Jamaa wetu alikubali mwanzo, this time round Prakash Raj amekubali na akamwambia hapa basi bila shaka pale huyo ni bibi yako. Alikuja kuletwa design kama Yona Kadege ambako kako na Totaro, yani Kadeg Degatar, yani Degmel. Alright, asante sana, ni kandege na ni kameli bado Degatar. Alright, asante sana, yani Degmel ndege na bado ni meli Degmel, yani Degataru. Alright, basement za jangili. Jangili mwenyewe ndiye huyu, ndiye aliweza kuwa hapa basi bila shaka pale babake jamaa wetu, na akamuumiza sana mamake. Wa Matubai, Matubai wa ha. Na miaka usoga haraka. Juzi tu ulikuwa kipi? Ha? Juzi tu ulikuwa kipi, sasa ni mwanaume. Kamwambia siku hizi mimi hata sio mwanaume, mimi ni tiger, mimi ni mnyama na winda watu. Ati mnyama. Mnyama wa wapi? Sasa wewe unaweza kuwindwa ama kuwindana? Wewe ni mwindaji, unaweza winda watu.
Nikupatie nafasi tukuwinde. Mimi ndiye simba na wewe ni kapusi. Wewe ni kanyau kapusi, hauna akili. Mimi ndiye simba Malala. Kamwambia kama wewe ni simba tuwindane. Tuwindane tuone ni nani ambaye ndiye simba. Tuwindane. Alichukua bunduki. Usema wita akawekewa ya miguu. Maskini wa Mungu. Akawekelewa marungu. Oye. Wewe unasema lakini kumcheki anamwambia I am a tiger. I hunt people. You hunt people? A hunter? Uko na uhakika wewe ni simba? Akamwambia mimi ni tiger. Tiger eh. Akamwambia sawa sawa. Sitakuwa hivi hivi, nataka kukuachilia kwa msitu. Ukifaulu kuchomoka then nitaamini wewe kweli, wewe ni tiger. Go. Akaambia vijana wake nataka muwinde huyu mtu na mumuue. Biko anasema hapana, wacha tumuue hapa. Akaambiwa nani mdozi? Ni mimi. Nimesema aje awachiliwe na asifunguliwe mikono, awindwe. Enda tuone utaiga wako. Hala, niko na watu 200 hapa. Wakawachiliwa. Why? Lakini sasa ameweza kuwekwa kwa msitu awindwe kama mnyama. Maskini jamaa wetu. Kama jeshi ya kimagaidi ikawachiliwa. Makosa. Kama jeshi ya kimagaidi ikawachiliwa. Wololo yaye mishale. Cheki magaidi walelelele wakiwa na mishale bwana. Hii ni kama jeshi ya kutoka upande wa Kapsasur. Ndio hii kama jeshi ya kuchomoka upande wa Kapsasur. Wololo yaye. Ayayayaya. Cheki. Kama jeshi ya kutoka upande wa Kapsasur. Why? Kama jeshi ambayo ukitaka kuipata utaipata pale kwa video ya Dan. Ndio hii. Bash. Kamjeshi ya Kapsasur wakiwa wamejihamu mbaya mbovu. Wamejihamu mbaya mbovu. Jamaa wetu ndiye huyu. Imesemekana awindwe auawe. Kidogo. Mkuki. Aha. Hawakuonekana, wakachukua maposition magaidi. Jamaa wetu sasa chenye ambacho kinawasumbua ni kamba zenye zimemfunga kwa mkono. Kamba zenye amefungwa nazo kwa mkono. Manza kupandwa rvasha. Sasa hapa hamuna lingine. Ruka design kama hiyo, kisha la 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 jangili wa kwanza rusha. Akakata kamba. Bash, kuja kipande hii. Sasa kamba mikono nimefungua. Nimefunga kamba mikono. Jungeda, jungeda, jungeda kumalizwa. Kama ujue kumalizwa. Lele lele, jamaa wetu sasa amekasirika. Kioko Modhokoi kumalizwa. Ledededede. Jamaa wetu hataki mchezo. Fast akafungulia manze. Sasa tuwahepe shasha. Wahepe shasha. Dedededede. Ehe, maposition. Duncan Kunyamba. Duncan Kunyamba aliwekwa kisu katikati mwa shingo stara kama hiyo. Duncan Kunyamba. Haya. Duncan Kunyamba, ni wewe. Oi. Biko. Huyu mtu sio venye tunafikiria. Huyu mtu ni mdedri. Sasa ni wakati ambapo hapa basi Matubai ameanza kuona mambo sio mazuri. Sasa Matubai bado atumie wale magaidi wake, bado atumie wale magaidi wake kama jeshi ya Kapsasur. Kapo jamaa wetu akachukua kitambaa akajifunika stara kama hiyo. Nikiwa nimepatiwa bibi mcheze na mimi. Ram Charan Teja wase, if you are looking for war, I'm gonna give you a war you'll never forget. Kama mnataka vita, wasini tuwafanyia kitendo ambacho hamtawahi sahau. Jamaa wetu kwanza akawarushia nyuki. Cheki maneno. Ai, imagine mtu anatupiga mpaka na nyuki. Ay, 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 ay. Aliwarushia nyuki. Kisha yeye akakuja na moshi. Moto, elewa sasa nyuki huaga basi hazifuati, zinaogopa sana moshi. Nyuki shasha. Akakuja na nyuki hapa basi bila shaka pale nyuki zinapotea. Kisha akachukua pikipiki. Akamuita Matubai. Wacha ujinga. Ai. Ndiye huyo mimi. Uwa huyu mtu.
Nani? Kuna pikipiki shisha. Kama ni mimi mnataka nifuateni. Ili wanataka kuwa divert ili waachane na manzi, wamfuate yeye peke yake shisha. Why? Wamfuate yeye peke yake. Ram Charan Teja, Ram Charan Teja. Asante sana. Ram Charan Teja. Maridadi. Pozi kibisha. Ram Charan Teja. Jaribu kumshambulia lakini wapi? Geuka kisha. Asante sana. Ah, maridadi pozi kibisha. Geuka kisha chukua bunduki. Nyeshia marasasi. Asante sana. Maridadi. Why? Puwa denga za majangili stara kama hiyo. Wazee kwani mnaenda wapi? Asante sana mbele yake. Akajua kwanza hili jeep ni kulilipua. Cheki design, wachilia pikipiki. Wachilia pikipiki kwa amefungulia tank la petroli. Gonga dinga jeep. Puka. Aishtali kama hiyo shasha. Maridadi. Asante sana. Anataka sasa huyu mdozi Matubai. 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 Wewe ndiye ninataka Matubai. Matubai. Oh, yeyai. Martin Momero akanyogwa Momero. Martin Momero nyongwa Momero kumalizwa. Martin, haya. We nini? Kamjesha kabisa suru oye. Wacha waone venye mwenzao amefanyiwa. Dungwa mshale. Rusha mkuki. Wapi? Sisi ni wanoma jo. Kabisa suru oye. Kujeni. Akachukua kitu ya kujikinga. We! Mnakuta nani? Kamjesh ya Kapsasur. You are gonna kuinamia. Ram Charan Teja. Ram Charan Teja. Kuja kibande hii. Dungwa kumalizwa. Wa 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 wa. Joseph Mai. Joseph Mai. Oi, wewe unafanya kazi gani? Mimi nakamuaga paka. Tunakamua paka. Si ndio? Unapeleka wapi maziwa ya paka? Nakamuaga na kunywa. Hey, hey. Unafanya kazi ya kukamua paka haya, hutaikamua tena. Kumbe manza alionekana na jangili moja. Wewe na unafanya kazi gani? Mimi nachinjaga siafu. Unachinja siafu we ya nini? Ili tu nione nimechinja kitu. Okay, usiwahi chinja siafu tena. Wa manzi bado anafuatwa. Mbele yake Biko. Biko ameishi kutamani kumrepu huyu manzi. Biko sasa venye alifanyiwa. Biko venye alifanyiwa kwanza wekwa kando kisha kumalizwa. Biko kisu daga tungwa ya mguu kisha akanyongwa kimadharau na mizizi, akanyongwa kimadharau na mizizi, kisha akarushwa design kama hiyo. Mdozi alisikia ndio huyo mimi. Haya. Biko umekufa, si ndio? Si unifuata? Ai wewe, kwani wanaua watu na wanaiba? Biko umeuawa na unaibiwa. Biko umeuawa na unaibiwa, kwani sasa wanakupeleka wapi? Mbele yake Ram Charan akuwa amejifanya matope. Uko wapi wewe? Akaona matope imekuwa na macho. Matope iko na macho. Haya. Matope iko na macho eh. Kwetu ni bali hamsa kebera. Ni jamaa wetu amejipaka matope. Bash. You killed my father. Now it's payback time.
मैंने कहा
Hepa ni kuwinde.
तुझे कदे
Come on. Hepa ni kuwinde. Hepa. Dole. Yublale. Hamsa kebe akachomoka nyau nyau. Cheki maneno. Chomoka unyoya stara kama hiyo shasha. Wendi di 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 di. Elele ya ye. Chomoka mbio mbio shasha. Aha. Jamaa wetu anakuja mbio. Unahepa unahepa unahepa. Wekwa kwa maji stara kama hiyo. Wa kisu kando. You killed my father. You wounded my mother. You imprisoned me. Ukafanya nikae gerezani miaka 12. Eh? Wewe kichwa kidewa madondi kafukafu tena kimadharau. Magoti roging na maru. Jamaa wetu hataki mchezo. Inaitwa Sweet Revenge. Kisha speed speed, kamata lile kamba lake lile daga lake sara kama hiyo. Asante sana upande wa chini. Unakumbuka venye aliua babangu, ukashika yeye mkono, ukauma daga, Ukamfunga mkono stara kama hiyo babangu, na ukamvunja mkono. Hivyo ndivyo ulifanya babangu. Kisha ukamfunga mikono upande wa nyuma. Hivyo ndivyo ulifanyia babangu. Kisha ukachukua kisu ukaanza kumtisha tisha design kama hiyo. Hivyo ndivyo ulifanyia babangu. Kisha ukamchinja shingo kama kondoo. Vivyo hivyo ndivyo hata mimi nakufanyia. Ukamchinja shingo pole pole tu. Gai woye, kata tu mara moja nikufe. Ile uchungu mtu anasikia. Hii uchungu ni chungu sana. Hivyo ndivyo babangu alisikia. Ya duniani hulipiwa papa hapa duniani bado. Wa! Katwa shingo kumalizwa. Oh, yeah. Ya duniani matubai huwa yalipiwa papa hapa duniani. Ya dunia hulipiwa papa hapa duniani. Kwa hivyo ukitenda kitu mbaya, ujue pia na wewe one day one time utakuja kutendewa vivyo hivyo. Kwa hivyo kama venye Biblia inasema, basi tenda mema na uende zako,
Plane.
ये सब
wacha kutenda maovu. Mwanzo ukitenda maovu utalipia papa hapa duniani.
phone करके
Jamaa wetu aliweza kumpata hapa basi manze, mwanzo aliweza kuambiwa vizuri huyu ni bibi yake.
आता जा।
Kwa hivyo alimchukua mara moja, akamwambia sasa baba yako amenipatia bibi na magaidi wamewacha ndege. Sasa niko na ndege na niko na bibi na niko na mamangu. Kuwa na maana baishi nayo jamaa wetu Ramcharan Teja amepata bibi, ndege na akapata mamake. Kuwa na maana baishi na mission yake ni accomplished. Akiwa bishi ameaccomplish mission yake. Hapa bishi na Mark Cheki naona naro picha retu Cherotma mwisho mwisho. Akubishi ni wa Command Selector Top Ranking DJ Ranking Afro Amigos The Indian Guru. Picha retu Chirota mwisho mwisho. Chirota mwisho mwisho.